Naomba tumalizane tu na hii simulizi ya Deo, lakini msikilizaji, naomba nikuombe radhi sana kwa hii simulizi kutokea hapa ili hali imeshatoka sehemu zingine. Kwa hiyo ni kutokuwepo tu kwa mawasiliano ya mapema kati yangu na mwandishi, ikiwa tayari story imeshatoka sehemu nyingine. Kwa hiyo naombeni mnisamehe sana kwa hilo. Naelewa kuna watu wengine ambao ningestopisha hii simulizi katikati kwa sababu tayari ilishatoka kwingine, ningekuwa sijawatendea haki wale wote ambao hawajasikiliza na wale wote ambao of course wanapenda kusikia simulizi yoyote tu as long as Lucas kaisimulia. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapenda. Kwa hiyo leo naomba tumalizane nayo yote, yani leo leo inatoka full kabisa. Okay? Yes, na tulipoishia kwa mara ya mwisho tuliona kwamba Deo ameweza kutolewa huko selo na ameruhusiwa kutoka, na alitoka kwa dhamana. Yule afande Rose alimwambia Deo ya kwamba ole wako ukawaonyeshe umwamba wako tena wanawake, alafu rudi unikute mimi nitakuonyesha show. Kwa hiyo Deo alibaki kimya tu hakumjibu na aliamua kuondoka. Sasa yapi atakayoendelea msikilizaji, tusonge mbele. Langu jina Lucas Lumbasi. Deo anasema nikatoka kuoga nikapiga sana msosi, nilikuwa na njaa kinoma, na hapo ni baada ya kufika nyumbani. Hapo Jovin alikuwa ananiangalia tu, akaniambia pole mwanangu. Nikasema asante. Akaniambia kwani shida inakuwa ni nini we na Purity? Basi ikabidi nimsimulie story sasa ya kwamba Purity akaenda kumwambia bi mkubwa mimi sio riziki mpaka mama kalia. Kwa hiyo mimi nikamind ndo nikaenda kumpiga. Basi Jovin akanambia kwamba unajua mademu wengine jau sana. Ha? Ila usingempiga. Unajua kuna watu wanatafuta lawama mwanangu. Alafu watu wagonjwa sana siku hizi mwanangu. Unaweza kupiga kofi moja mtu chali. Unamsukuma kidogo tu anakufa. Kwa hiyo anakuachia kesi. Yule Purity achana naye mwanangu. Hata usisikie yani anazungumziaje. Yule demu kashakuwa jau kwako, kwa hiyo kausha kabisa. Nikasema poa mwanangu. Basi nikashangaa Jovin anaanza kucheka. Nikasema wewe Falo unacheka nini tena? Akaniambia sasa mwanangu, mbona ulikuwa unanuka mkojo mwanangu eh? Na mimi nilicheka kinoma, nikamwambia kwamba mwanangu, yani huko ni aisee nilipatikana. Oya, kuna mademu wakali ila wana roho mbaya mwanangu. Wewe acha tu. Akasema du, ilikuwaje kwani? Basi nikaanza kumhadithia pale kuhusu Afande Rose. Akaniambia namsikia sana huyo afande ni jau kinoma mwanangu, hataki masiara kabisa, pole sana mwanangu. Akasema acha tu mwanangu, nimelia mimi mwanangu, kama mjinga aisee. Yule afande akajua kunitesa mwanangu. Yaani sitamani hata kumuona aisee. Basi Jovin alicheka kinoma. Nikamwambia wewe cheka tu ila usikutane na yule afande. Oya, hey, dada ni ana roho mbaya. Ana roho mbaya kinoma, ni kama sio mwanamke. Yaani amefanya sijala siku mbili. Wewe acha tu mwanangu. Basi bwana, tukaongea sana na Jovin na mida mida pale akaniaga akaondoka. Mimi sasa nikameza dawa za maumivu, kisha nikampigia mama kumtoa wasiwasi. Akanambia kesho uje nyumbani. Leo pumzika kwanza, afu kesho utakuja nyumbani. Nikasema sawa mama, kesho nitakuja nyumbani, ila kwa sasa nipo sawa tu, kwa hiyo sijali. Kweli nikalala, maana nilichoka kinoma. Alafu nilikuwa sasa nalala pabaya kule selo, yani kulikuwa ni kuna umbu mno. Kwa hiyo siku hiyo nilala usingizi mzuri sana, sio kama wa kule selo. Jamani polisi, sio kuzuri aisee. Kesho yake asubuhi nikaenda kwa mama, tukaongea sana, akanisihi sana nipunguze hasira. Alafu nikae mbali na Purity maana ataniletea matatizo sana. So nikaenda mbali kabisa, nikasema sawa mama, hamna shida. Kweli nipumzika kama wiki moja hivi nyumbani, na nilikuwa nalala na kula tu, ndio nikaanza kukaa sawa sasa. Nikaongea na mwanasheria wangu akaniambia kwamba akamaliza kesi na Purity kalipwa pesa nyingi ili azime kesi. Kwa hiyo kakubali. Nikasema mademu wengine njaa kweli. Basi mimi nikaa naendelea na kazi zangu, ubize nini. Purity hakunitafuta tena. Hata SMS za matusi hakuwa anatuma. Nikasema huyu nimempa dawa japo kanipeleka selo ila hatokaa kanizoea tena. Asio siku niko zangu bize sana, napiga kazi ofisini kwangu, akaja mlinzi wa getini. Akaniambia bosi, kuna dogo anafosi sana kukuona, ni siku ya tatu leo anakuja. Nikasema dogo gani huyo? Akaniambia, akasema anaitwa Saidi. Msikilizaji ase nilimkumbuka nikafurahi sana, nikasema mwache aingie, mwache aingie, mruhusu haraka sana. Yule mlinzi akasema sawa bosi. Kweli Saidi akaingia, alikuwa kavaa nguo za kuchakaa sana. Mnamkumbuka Saidi eh? Ni yule ambaye tulikuwa naye kule Sero. Nikaona huyu dogo kwao maisha magumu sana. Nikampokea kwa furaha, nikamwambia vipi mwanangu? Akasema poa mkuu, vipi kesi yako imeisha? Nikasema ya, nimeforce imeisha. Vipi wewe?
Akaniambia na mimi imeisha japo na hali ngumu kaka. Nikasema ya naelewa Saidi, usijali, mimi nitakupatia kazi. Saidi akasema kweli bro? Nikasema ndio. Basi Saidi akapiga magoti akashukuru kinoma. Akaniambia bro asante sana. Nikasema sisi wote ni wanaume Saidi, tunapambana sawa eh? Mwiko kuiba mwanangu, kwa hiyo haturuhusiwi kabisa kuiba. Akasema asante sana brother Deo. Nikasema haya, inuka bwana. Kweli akainuka kaka. Nikamuuliza Saidi una elimu gani? Akaniambia kwamba da bro, mimi yani nimeisha darasa la 7 tu. Niliferi bro. Kwa hiyo yani mimi kazi yoyote tu mimi nafanya, hata usafi bro mimi nafanya, ili mradi tu nipate chochote kitu cha kulea familia. Basi nikamwonea huruma sana Saidi, nikamwambia sasa sikia, mimi nakupatia kazi ya kueleweka Saidi, sawa, japo hujasoma. Asa nikanyanyua simu yangu nikampigia Jovin, nikamuita ofisini kwangu. Baada ya dakika chache Jovin akaingia. Akasema vipi mwanangu? Nikasema sasa huyu dogo anaitwa Saidi, ni mshikaji wangu sana. Kisha nikamuelezea tulivyokutana na Saidi nini. Jovin akasema ah, kumbe. Nikasema ndio. Nikamwambia Jovin, nataka umuelekeze Saidi kuanzia kesho jinsi ya kufanya kazi katika kitengo fulani, kisha mimi namwajiri. Japo hajasoma, ila hicho kitengo nina uhakika akijifunza tu kwa miezi 3 ataweza kufanya kazi. Basi nikamwambia Saidi nitakuwa nakulipa 800,000 kwa kuwa unaanza. I say Saidi alipiga magoti akasema asante, asante sana kaka, asante, asante sana kaka, asante. Nikamwambia inuka basi Saidi, sisi ni wanaume tunasaidizana bwana, sawa eh? Tunasaidiana tu, kwa hiyo usijali. Akasema sawa bro. Basi nikampatia pesa pale kama 500,000 hivi. Nikamwambia Saidi, hebu nunua basi nguo nzuri afu kesho uje kwanza kazi, sawa? Akasema sawa, asante sana bro, asante sana, nashukuru sana. Nikasema pamoja mwanangu. Kweli Saidi akaondoka. Jovin akaniambia mwanangu, una moyo kinoma, yani una roho nzuri sana na ndio maana unafanikiwa. Yani upo poa sana Deo. Na ndio maana nakubali sana mwanangu. Basi nikacheka tu nikasema sisi wanaume lazima tusapotiane. Basi bwana, kweli kesho yake Saidi akaanza kazi. Elimu yake ya darasa la 7, ila nilimwambia Jovin amfundishe kazi za kufanya, mwenye degree kabisa. Kwa akanajitahidi sana kujifunza. Ikakata wiki akaanza kuzoeazoea kabisa, akanafanya kazi ndogo ndogo nini. Sasa baada ya mwezi akawa amezoea kabisa, anafanya kazi vizuri, nikawa hadi sasa napenda, namlipa mshahara vizuri sana. Akawa nashukuru sana, akaniambia kaka, mimi nashukuru mno, maana mimi ndo naisaidia familia, mimi sina baba, nina mama tu, mama mwenyewe ni mgonjwa sana, ameparalyze. Nakaa na dada zangu tu watatu na wote wanasoma, ndo napambana nao. Nikasema usijali, pambana wewe mwanaume Saidi, umesikia? Pambana, na ukikwama sana nisitue, nitakusaidia mwanangu, umesikia? Akaniambia da kaka, pesa unayonilipa kaka inanisaidia sana, nashukuru mno. Nikamwambia usikonde Saidi, wala nini, sawa eh? Wewe ni mwanangu sana, usikonde. Basi siku zilipita, mimi nikawa busy sana na kazi zangu. No, sikutaka ni kabisa masuala ya wanawake msikilizaji. Nilikuwa busy na biashara zangu na maisha yangu tu. Kuna siku moja bwana niliamka, niko hot sana, yani nilikuwa na hamu sana ya kuwa na mwanamke kinoma. Yani nilikuwa na hamu ya kufanya yale mambo yetu kinoma noma. Na najijua bado sikuwa nimepona tatizo langu, ila sasa nitamani kuwa na mwanamke kinoma noma. Nikakumbuka ile mhudumu wa ile klabu ambayo inaendaga na Jovin, yani Flora. Namba yake toka nimechukua ile siku sikumtafuta hata. Basi nikampigia chapo akapokea, nikasema hello, akasema yes, nani mwenzangu, namba ngeni, nikasema Mr. Chamatusi hapa. Basi nikasikia anacheka sana, akaniambia hivi upo, mbona sijakuona muda hapa? Nikasema nipo busy sana, vipi upo? Upo hapo ama? Akasema ndio nipo. Nikamwambia leo nataka basi kuwa na wewe chumbani, inakuaje sasa, unataka shilingi ngapi mrembo? Basi akacheka kweli kweli, akaniambia wewe leo kuambia mimi najiuza nani? Nikasema poa, ujiuzi, nipatie bure basi. Basi akacheka zaidi, akaniambia poa, weka utoto pembeni, una 100,000. Nikacheka nikasema ipo zaidi ya laki bwana, mimi nakuja hapo. Akasema poa, mimi nipo hapa na kungoja. Nikasema poa. Msikilizaji, maisha ya kweli. Nikawasha ndinga mpaka katika ile klabu ambayo yupo, nikampigia nikamwambia njoo katika gari, nipo parking hapa. Kweli akaja akaingia kwenye gari akakaa. Nikamwambia mambo mchumba, akasema poa, vipi Deo? Nikasema poa. Akasema hey, hiyo laki ipo, mimi sitaki mikopo. Nikacheka nikasema hivi unaona mimi na sura ya kukopa ama? Hebu acha mambo yako bwana. Akasema haya, leta habari. Nikamwambia unajua nini Flora, nataka kuwa na wewe ila kuna swala nataka tuongee kwanza. Akasema oh, niambie, mimi nipo nakusikiliza hapa. Nikamwambia sasa sikia, mimi naumwa kwa sasa, so nakuwa sifanyi tendo kwa muda mrefu, na inafikia stage sipendi kukutana kabisa kimwili na mwanamke, yani nakuwa naona jau sana, ila nimetamani kuwa na wewe, sio kimahusiano, ila nataka tu kila ninaposikia hamu zangu basi nataka nije kutulia kwako, na nitakuwa nakupa pesa mno, na wewe unatakiwa tu kuwa msiri, sawa eh? Sitaki hata mshikaji wangu ajue lolote, na wala hatutakuwa na mahusiano yoyote kimapenzi, ila mimi natamani tu kuwa na wewe, nikijisikia tu na hamu ya kuwa na mwanamke basi, na kama una mahusiano yako sawa, mimi nakuacha uwe nayo tu fresh tu yani.
Akanambia kwa hilo tu wala hata usiwaze, mimi nipe pesa tu, siri zako wala mimi sitasema. Nikasema poa. Kweli bwana, tukafanya yetu mle mle kwenye gari. Lakini shida zangu zipo pale pale msikilizaji, ulidhani nimepona. Nilipomaliza haja zangu nikamlipa 200,000. Flora alifurahi sana akaniambia asante Deo. Nikasema usikonde, ila tutunziane siri, sawa? Naomba nitunzie siri yangu. Akasema basi usiwaze. Kisha huyo akashuka zake na mimi nikasepa zangu. Msikilizaji, ni kweli nilikuwa na shida zangu, ila unajua kuna muda natamani kuwa na mwanamke sana, na ndio maana niliamua kuongea na Flora ili nisichanganye wanawake zaidi. Nikazidi kujitangazia aibu yangu, na ndio maana niliamua kuwa na mmoja tu ambaye nilimpoint Flora. Sijui hata kwa nini nilimwamini tu yule binti. Basi nikarudi zangu nyumbani, nikafikia kitandani kulala. Hapo sasa nilikuwa ni mwepesi ile mbaya. Yaani nilikuwa ni mwepesi. Kwa hiyo basi bwana, ikawa ndio hivyo, nipo na Flora, nikiwa na shida zangu, namalizia kwa Flora, nampa pesa. Na ilikuwa ni mkimya sana, so niliamini hana mdomo mdomo kama yule chizi Purity. Na niliamini atanitunzia siri yangu kabisa. Na nilikuwa naenda sana pale club, ila nikiona Jovin anakuwa kama hanijui, na hata nikimuona na mwanaume mimi simuulizi kabisa. Kwanza mimi sikuwa nampenda hata, so sikuwa na wivu naye kabisa, na yeye alikuwa anaelewa na alikuwa kwangu kwa ajili ya pesa tu. Sasa siku hiyo iliyokuwa weekend, Jovin akaniambia kwamba oya, leo mwanangu tuame kiwanja mwanangu, kila siku kile kile tu. Nikacheka nikaambia kwamba we mjinga nini, ushawachoka mademu wa pale nini, unataka wapya si ndio? Akaniambia pale wote mwanangu mimi nishawala, hawana hata maajabu. Nikasema we hadi Flora. Akasema yule demu ananikaziaga kinoma, sijui kwa nini, ila nitampata tu. Basi nikacheka sana nikaambia wewe fala nini, ukimwi unakuita ujue. Endelea kuendekeza upumbavu wako. Akasema hamna mwanangu, sio upumbavu mwanangu. Mimi unajua mimi nakumbukaga kinga sana mwanangu, sinaona hivi hivi. Nikasema poa. Sasa leo tunaenda kiwanja kipi sasa? Akaniambia sasa leo sikia mwanangu, leo tunaenda Mbezi. Kuna kiwanja nasikia kimepoa kinoma noma, twende huko. Nikasema basi poa. Kweli tukaenda mpaka katika hicho kiwanja, kweli kimepoa sana, yani ni cha kitajiri tu. Tukaagiza bia zetu, tukaa tunakunywa huku tunapiga story. Mara Jovin bwana akaniambia kwamba oya, hebu muangalie yule demu amekaa pale, mbona mkale vile? Nikageuza shingo kumwangalia. I say, si nikamwona Afande Rose. Kavaa suruali ndefu ila sasa imembana mshepu wote, yani unaonekana na t-shirt sasa alikuwa amevaa t-shirt fulani hivi jeusi. Kavaa na miwani nini, anakunywa waini kama sio yeye. Jovin akasema oya, mimi namfuata yule mtoto. Nikamstopisha nikasema we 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 we. Unamjua yule? Jovin akasema no, mimi simjui. Nikasema sasa yule ndo Afande Rose. Unasikiaga story zake, ni ana roho mbaya yule, japo ni mzuri, simsahau mimi. Jovin akasema hey, kweli ndo mzuri vile? Nikasema hey, mimi nishakwambia ndugu yangu. Sasa ukitaka kwenda haya wewe nenda. Akasema wewe hapana, mimi siendi kokote bana. Nilicheka nikamwambia acha uoga wewe. Mimi nimekupa angalizo tu, mimi sijakwambia usiende bwana. Wewe kajaribu bahati yako bwana, nenda. Akasema babu, mimi siendi bwana. Hivi unataka mimi nikafe nini? Basi nikabaki nacheka sana. Mara nikageuka nikamwangalia na yeye akaniangalia, tukagongana sura. Yaani yeye akaniona na mimi nimemuona, wote tumeonana. Sema nikakausha, sasa naendelea na story na Jovin, sasa tunakunywa nini. Tupamaliza nikamwambia Jovin ya kwamba ngoja nilipie chapo hapa tusepe. Akasema poa mwanangu. Basi nikaenda sehemu ya kulipia, nikatoa pesa nikalipia bili yetu. Mara Afande Rose na yeye akawa amefika pale. Nikamwambia oh afande mambo. Akaniangalia akasema poa za wewe. Nikasema fresh, kumbe naona unakujaga sehemu kama hizi. Akasema kwani mimi sio binadamu? Nikasema poa bwana. Bili yako shilingi ngapi nikulipie? Basi afande akacheka akasema ese. Sasa jinsi alivyokuwa anacheka kwanza alikuwa anaonekana ni mzuri jamani udada. Akaniambia usijali nalipa mwenyewe. Basi nikatoa pesa nikahesabu 300,000 nikampatia yule dada anayepokea pesa, nikasema kwamba nalipa bili ya madam hapa, itakayobaki mpe mwenyewe. Nilijua hawezi kumaliza bili ya 300,000. Yaani nilitaka kumuonyesha dharau, yani nilitaka kumuonyesha dharau tu mimi ni nani. Alafu sasa nikampita nikamstua Jovin tukasepa zetu. Basi ika sasa tumekizoea sana kile kiwanja, maana hakina kelele sana, yani kama ni kama tu kile cha kina Flora. Kwa tuka tunaenda enda sana pale nini mimi na Jovin. Sasa siku bwana tukaenda tena nikamwona na Afande Rose na yeye ndo kafika kapaki kagari kake pale kadogo kweli kweli, nikacheka kwa dharau. Nilipokiona kigari chake kibaya. Kigari kibaya. Basi tukaingia ndani tukaagiza bia, nikaona na yeye kaja akakaa sehemu yake ile ile tu tuliyomuona siku ya kwanza. Ni akaagiza kinywaji akawa anakunywa nini. Mwanaume nikasema, wa Jovin, hebu nisubiri hapa nakuja. Ngoja nikamsalimie kwanza huyo mrembo, maana naona ni kama yuko mpweke. Jovin akasema, ah, poa mwanangu, mimi nakusubiri.
Basi bwana, nikaenda mpaka alipokuwa Fande Rose. Kulikuwa na kiti kwa pembeni na mimi nikakaa, nikamwambia mambo. Akaniangalia, hakunijibu, akaniendelea tu kunywa. Nikasema mimi nakusalimia bwana. Akaniambia hivi unajua sipendi usumbufu. Nikasema kumbe wewe kama mimi tu. Hata mwenyewe sipendi usumbufu pia. Ndio maana nimekuja kukaa na wewe hapa. Wote hatupendi usumbufu, tusisumbuliwe. Basi akabakia kimya, anakunywa zake tu wine na mimi nakunywa bia yangu. Akaniuliza umeacha kupiga wanawake? Nikacheka maana nilikumbuka kipigo chake cha ile siku huyu mbwa. Nikasema ya, nimeacha. Akaniambia oh, vizuri. Nikasema unajua wewe ni mzuri sana. Sasa mbona sura yako na roho yako haviendani? Una roho mbaya. Basi akatabasamu tu kisha akasema kwamba mimi sina roho mbaya kama wewe. Yaani ni kwanza ni kama wewe tu. Sasa unawezaje kupiga mwanamke mpaka anazimia kama sio roho mbaya? Nikasema yule aliniudhi bwana. Alafu akaenda kumwambia mama yangu kuwa mimi ni shoga. So bi mkubwa alimind mpaka sasa kanalia. So nilikuwa na hasira ndio maana nilitokea vile. Basi nikaona kacheka, yani kacheka sana. Nikamuuliza vipi, nimekuchekesha ama mbona umecheka hivyo? Akasema ya, kwani hivyo vitu kweli si vipo, labda ulikuwa hueleweki ndio maana akaenda kumwambia mama yako, lakini bado hakuna sababu ya kumpiga mwanamke. Nikasema sawa, lakini kwa sasa nimeacha. Akaniambia poa na kwaheri bwana. Basi akaa ananyanyuka sasa nataka kuondoka. Nikajikuta sasa nimemshika mkono. Akageuka akasema vipi? Nikasema naomba nikusindikize basi. Akautupa mkono wangu bwana, kisha akaondoka zake. Ndo nikarudi kwa Jovin. Jovin akaniambia kwamba we mpumbavu, ile siku sumenitishia mimi kuhusu ile demu, we mbona umeenda? Nikamwambia kama ni rahisi na wewe nenda. Basi Jovin alicheka huyo. Nikamwambia alafu mimi yule demu sio kwamba eti namtaka, no, wala simtaki. Mimi nilikuwa naongea naye tu mambo ya kawaida tu. Ila sasa anajishaua kinoma noma, yani anaongea kimapozi kweli kweli. Basi tukacheka sana pale na Deo. Baada ya muda na sisi tukasepa. Sasa mimi nikaa busy sana na kazi zangu. Shida zangu zote namaliza kwa Flora, namlipa pesa na sepa. Nina uhakika ya kuwa yeye sikuwa namridhisha hata kidogo katika tendo, ila yeye alikuwa anachukua pesa na sepa zake. Hayo ndio alikuwa maisha yangu na Flora. Sasa siku hiyo tukaenda klabu na kina Flora na nilikuwa na Jovin na tukamchukua na Saidi. Hiyo day bwana tukawa watatu. Sasa tumefika tukaagiza bia, Saidi ya hakuwa anakunywa, akaagiza soda. Kwa hiyo tukawa tunakunywa kwa sasa tunapiga sana story pale. Mara nikamwona Flora kashikwa kiuno na mbaba hivi, mtu mzima. Sasa huyo mbaba tena Flora alivyoshikwa alikuwa katulia wanaongea. Msikilizaji, kumbuka hapo tumeenda kwa kina Flora, sio kile kiwanja kingine, ni huku kwa kina Flora. Kwa Flora akawa ametulia tu. We, nilipata wivu. Yaani jikuta nimeumia kinoma noma. Japo tulikubaliana sitamuonea wivu maana sijiwezi, so atakuwa na uhuru wa kuwa na amtakaye. Ila kwa pale we niliumia kinoma. Nikanyanyuka nikaenda mpaka pale nikamchomoa Flora. Yule baba akasema kwamba vipi kijana? Nikamwambia wewe, huyu ni mhudumu sio malaya, umesikia eh? Mbona unamshika shika hivi? Yule baba akasema wewe kijana vipi? Huyu mimi nimemlipa, ndio maana nimemshika. Nikamuuliza Florette, ni kweli? Akasema ndio, mimi nipo kazini leo, acha utata bwana. Nikasema wewe mzee, umempa shilingi ngapi huyo? Akasema 30,000. Basi nikachomoa wallet nikatoa 30,000 nikamtupia, nikamwambia kwamba haya pesa yako hiyo hapo, achana na mwanamke. Basi nikamvuta Flora nikaanza kutoka naye nje. Hapo kina Jovin wanashangaa hata hawaelewi. Nikamvuta mpaka nje nikasema ya kwamba wewe kahaba, hivi kwa nini unaruhusu kila mwanaume akushike mwili wako? Akasema kwamba ndio, kwani shida nini? Mbona unavunja makubaliano lakini wivu wa nini sasa? Mbona mimi sivunji makubaliano yako? Nikasema wewe mshenzi wewe, nitakuvunja. Usinizingue nakwambia. Mimi sitaki mtu akushikeshike. Kama vipi utaacha kazi mimi nitakuwa nakulipa. Akaniambia kwamba hebu acha maivi yako bwana. Kwani we sasa kwani wewe mwenyewe unanunua mimi ama? Alafu mimi na hisia Deo, elewa hilo. Ni kweli unanipa pesa, ila na mimi kuna muda natamani kuwa na mtu anitimizie haja zangu, na wewe siwezi, so tusiharibu makubaliano. Alipomaliza kusema hivyo akarudi ndani ya klabu, akaniacha mimi pale nje nimesimama. Asa nijisikia vibaya mno, niliumia sana kwa yale maneno. Da. Sasa ile nageuka hivi namuona Jovi na yeye kasimama karibu na mimi kabisa. Alafu kashika kiuno. Ase, ina maana kasikia tuliokuwa tunaongea ama? Sasa nibabaika na kuona aibu mno. Jovi akaniambia kwamba vipi, mbona mnagombana, shida nini kaka? Nikasema amani tu mwanangu, sijali. Akaniambia hebu acha mambo yako bwana. Huyu Flora wewe unatoka naye si ndio? Mbona kashikwa umemind?
Nikasema ndio, nimewahi tembea naye, ndio maana nimejisikia vibaya kuona kashikwa na mwanaume. Akaniambia Deo, ila wewe unafeli mwanangu. Unafeli kitu kimoja. Cha kwanza wewe ni msiri sana. Cha pili hasira zitakuponza siku moja kaka, eh? Basi nikabaki kimya. Nikiwa nawaza jamaa kasikia ama hajasikia. Akasema kwamba ngoja nimuite hapa Saidi tusepe. Basi akaingia ndani ya klabu kweli, akarudi na Saidi. Tukapanda kwenye gari. Kwa hiyo yeye akawa anaendesha. Mimi nilikuwa na mawazo kibao. Tukampitisha Saidi kwao, tukamwaga. Jovin akanipeka mpaka kwangu. Akashuka, tukaingia ndani, tukakaa sebuleni. Sasa Jovin akaniambia kwamba yule demu umeanza naye mahusiano muda gani? Nikasema nikaa miezi 3 hivi. Akaniambia du, yani mwanangu, yani umeshindwa hata ni kunishtua. Haya, je ningetembea naye eh? Na unajua kabisa mwanao mimi yani ni malaya sana eh? Wewe Deo upoje mwanangu? Yaani unanificha mpaka mimi mwanao kabisa. Nikasema kausha basi Jovin, si ameisha? Sasa Jovin akanambia kwamba tatizo lako lilipata ukubwani ama? Nikastuka nikasema tatizo gani? Akanambia sikia Deo, mimi nimesikia kila kitu. Yule demu kakwambia pale, yani sasa sielewi unanificha nini. Ongea tupambane kusaidia Deo. Mbona unasaidia mambo mengi ila shida zako unaficha. Na ndio maana unadhalilika kwa sababu ya ujinga wako. Sasa unajua najisikia yani baada ya kusikia taarifa yani da basi tu yani. Aisee, jamaa alivyoongea hivyo, unajua mpaka niliona aibu mpaka machozi yalinitoka. Jovin akanambia pole sana Deo, na elewa unavyojisikia mwanangu. Nikasema Jovin, ni kweli na hiyo shida, siwezi miliki mwanamke hata kwa dakika 2 ese. Yaani nawahi sana, dakika 2 ni chache sana. Na hiyo shida ni toka nimeanza kutembea na wanawake nipo hivyo hivyo. Lakini kuna muda natamani kuwa na mwanamke mno. Niliongea kwa uchungu sana huku nalia. Jovin akaniambia kwamba pole sana mwanangu, ila kama una hizo shida unatakiwa kwa sasa ustop mahusiano, na unajua kabisa mademu hao wajao. Unaona mambo aliyokufanyia Purity na ule Flora unafahamu kabisa ni mhudumu pale na wanakuwa ni malaya kweli kweli. Mimi namjua Flora hajatulia. Yaani anaweza kukupatia hata magonjwa Deo, na ashindi kukutangazia hili swala. Kwa hiyo usiamini watu kirahisi rahisi Deo, unaelewa? Nikasema sawa. Basi akaniambia, "Hey, vipi ushajipambania?" Nikasema sana Jovin, yani nishapoteza pesa nyingi sana kwa ajili ya kujitibia. Nishaenda mpaka nje ya nchi, nishakula madawa aina zote kwa waganga, yani nimeshafika sana kaka, lakini hakuna kilichonisaidia. Naumia sana mwanangu kama mwanaume. Basi Jovin akanambia pole sana kaka, ila sasa hivi upo na mimi, tutapambana wote. Wewe ni mshikaji wangu, tena sio ushikaji tu, wewe ni ndugu yangu kabisa, na ushanisaidia mambo mengi sana Deo, tena makubwa mno, na mimi lako nitalisimamia mpaka utakapopona, sawa? Nikasema poa mwanangu. Basi alinitia moyo sana, akanambia kuna mganga yupo Sumbawanga atanipeleka, anaweza akanisaidia. Nikasema poa mwanangu, tutaenda. Akanambia ajiandae, tunaenda kesho kupambania tatizo lako, umesikia? Nikasema sawa mwanangu. Kweli kesho yake alfajiri ya saa 10 tulianza safari ya kuelekea Sumbawanga. Tukiwa njiani, Jovin akaniambia kwamba mwanangu, mganga anakupeleka ni mganga kweli kweli. Yaani huyu ni noma, anaaminika sana na mimi mwenyewe namwamini, maana kuna kipindi bi mkubwa alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo alimtibu na akapona. So huku mimi naamini mambo yatakaa sawa. Nikasema poa mwanangu. Kweli mpaka jioni tukawa tumeshafika Sumbawanga na mpaka kwa huyo mganga kabisa. Kulikuwa kuna kajumba kidogo tu kamechongoka yani. Alafu kalikuwa kamechoka choka vibaya mno, yani kamechongoka kwenda juu, yani paa lake linakuwa kama refu kwenda juu. Nikasema waganga bwana, sijui ni lini wataendelea. Huyo mganga alikuwa ni mzee kweli kweli. Na alitukaribisha vizuri kabisa. Baada ya salamu akatandika mkeka nje kwake. Tukakaa, kisha akasema kwamba unaitwa Deo Chris eh? Nikastuka ese, maana kanijua jina langu na hata mimi sikumwambia. Nikasema ndio mzee, ni mimi. Basi nikahisi labda Jovin tu alimwambia. Akasema una matatizo makubwa sana, pole mno. Nikasema asante. Akaniambia okay, najua shida yako hauwezi miliki mwanamke kwenye tendo hata kwa dakika moja, si ndio? Nikasema ndio mzee. Akaniambia pole sana Deo, wewe umerogwa na uchawi mkali sana. Nikasema kazi ipo. Akaniambia unajua mwanamke mmoja hivi kwa sasa ni marehemu, anaitwa Rachel Richard Kimaro. Nilistuka sana. Huyo Rachel alikuwa ni mwanamke wangu wa kwanza kutembea naye. Hata Jovin hamjui. Tena nilikutana naye Moshi, alikuwa jirani yetu kule kwa kina babu mzababa nilivyoenda likizo kidato cha 4. Na ndio nilitembea naye, na ndio alikuwa mwanamke wangu wa kwanza kutembea naye. Tuseme alinibikiri, lakini yeye hakuwa bikira na alikuwa kanizidi kama miaka 2 hivi. Lakini huyu dada alishafariki muda sana na nilisikia taarifa za msiba wake nikiwa chuo. Basi nikasema ndio namjua. Yule babu akaniambia kwamba vizuri sana. Si alikuwa mwanamke wako wa kwanza kutembea naye, si ndio? Nikasema ndio. Akaambia okay, sasa unakumbuka ile siku ulifanya naye mapenzi vizuri tu na Haukuwa na hiyo shida. Kweli msikilizaji, nikumbuka na kweli nilifanya naye fresh tu, japo ilikuwa haraka haraka. Yule mzee akaniambia kwamba sasa yule ndo aliondoka na mbegu zako na ndo aliyokuchezea. Nikasema du. Akaniambia yeye na yule alikuroga, kwa hiyo yani alikuroga ili usiweze kushiriki tendo na yoyote tofauti na yeye. Kwa hiyo kwake tu wewe ndio ungeweza kufanya naye bila shida. Nikasema hii hatari. Basi nikasema sasa nisaidie babu, tunafanyaje na mtu alishafariki? Akaniambia sasa ni ngumu sana kuvunja uchawi ambao yule binti alikufanyia. Amekufanyia uchawi mbaya sana na ndio maana umehangaika sana ila hauponi. Maana alinena maneno magumu sana. Kama ingekuwa yupo hai basi mimi ningekuwa na uwezo wa kukutibia, ila siwezi. Na mimi sio tapeli kama huko kwingine ulipopita. Kwa hiyo sitaki kukuibia wala kukudanganya kabisa. Basi baada ya babu kusema hivyo nilichoka mwanaume. Nikasema ai, haya ni mapya sasa. Yule mzee akasema ila ipo njia moja tu ya wewe kupona kabisa ili tatizo lako liishe kabisa. Nikasema sawa babu, ni ipi hiyo? Akanambia mpaka siku utakapomuingilia mwanamke ambaye ana nguvu za asili kubwa sana, basi hapo utapona kabisa. Na ni wanawake wachache sana wenye hizo nguvu hapa duniani. Basi Jovin akauliza, sasa babu, tunamjuaje huyu mwanamke mwenye hizo nguvu za siri kubwa? Yule babu akasema ni ngumu sana kumjua, hata mimi mwenyewe hapa na uganga wangu wote ila siwezi kumjua mwanamke mwenye nguvu za siri. Msikilizaji, sisi tulichoka sana, niliumia mno, nikaona dunia chungu. Nikaona dunia imenilemea mimi. Dunia ina wanawake wengi mno, mimi namjuaje huyu mwanamke? Akaniambia pole sana Deo, nakuonea huruma sana, lakini mimi siwezi kukusaidia na hakuna mganga atakayeweza kukusaidia wewe, ila watakuibia tu. Ila mimi nimekuambia kweli, kama siku utakutana na huyu mwanamke utapona kabisa Deo. Msikilizaji, nilichoka mno, yani nilichoka sio poa. Nikaona nina nuksi kweli kweli. Maana hapo nina miaka 34 lakini hata mtoto kusingiziwa sina. Nikaona hii ishakuwa hatari. Basi tukawa hatuna jinsi, tukamwaga yule mzee na safari ya kurudi Dar ikaanza. Jovin ndo alikuwa anaendesha. Njia nzima nilipoa mno, mawazo kama yote. Jovin akaniambia sikia mwanangu, utapona sawa. Mungu yupo na sisi, kwa wala usijali. Muhimu tusiache tu kuhangaika, tutaenda sehemu nyingine na nyingine mpaka utakaa sawa. Nikasema lakini mbona mzee mimi nimemwamini, sababu kaniambia vitu ambavyo hata mwenyewe sikuwa yani sikuwahi kukusimulia. Jovin akasema huyu mzee ni mkweli na ni mganga haswa, lakini sasa hatuwezi kata tamaa kirahisi, lazima tuhangaike tena na tena mpaka upone sawa, yani mpaka uwe sawa Deo. Kwa hiyo usiwaze mwanangu, sawa? Nikasema sawa. Msikilizaji, kiukweli mimi sikuwa na raha kabisa, nilikuwa nawaza sana kama mwanaume, niliona kabisa nitakufa nikiwa sina familia. Basi tukafika mpaka Dar, Jovin akanipeleka kwangu kisha naye akaondoka zake. Sio siri, nililia sana hii siku. Niliona yani nina chansi ndogo sana kupona. Nilihisi nitakuwa kudhalilika tu na wanawake milele. Niliumia sana na nililia mno mpaka nikapitiwa na usingizi. Basi siku zikapita na maisha yakaendelea. Nikawa napiga kazi zangu vizuri tu. Jovin hakuchoka, akana nipeleka sehemu nyingine tu, napewa dawa, natumia, nikimaliza naenda kutana na Flora kutesti mitambo, lakini hola. Basi nampa pesa Flora, naondoka zangu. Najua bado sijapona. Nilihangaika sana mpaka nikaa sasa nimejikatia tamaa kabisa ya kupona. Siku hiyo sasa mimi nilikuwa naingia zangu klabu, nilikuwa niko na Jovin pale ambapo anafanyia kazi Flora. Nikamuona, nikamuita akaja. Hapo sasa hata Jovin anaelewa mimi nipo vipi na Flora. Nikamwambia tuletee vinywaji. Kweli akaleta. Nikamwambia kaa hapa basi tunywe wote mrembo wangu. Akacheka akasema mimi nipo busy sana. Nikasema acha mambo yako bwana. Leo mimi nakulipia kwa huyo meneja wako, kaa hapa. Kweli akakaa, tukasa tunakunywa kwa sasa na mshikashika Jovin, yeye nikaa namshikashika Jovin, akaa anacheka cheka tu pale nini, tukawa tunapiga story nini. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya kwetu pale story story mbili tatu, Jovin anacheka tu. Mara nageuka hivi, nilikutana uso kwa uso na Afande Rose. Alikuwa ananiangalia sana. Ase, sijui kwa nini nilistuka, alafu ni kama nikajistukia hivi. Alafu yeye sasa akaanza kutoka mle klabu kuelekea nje. Nikamwambia Flora, nisubiri nakuja. Akasema poa. Basi nikatoka mpaka nje, nikakuta ndo anapanda gari yake. Nikamstopisha, nikamwambia kwamba mambo, akasema poa. Nikamwambia mbona unaondoka mapema? Twende basi tukanywe, mimi nakulipia. Rose akaniambia kwamba kwani mimi nimekuambia sina pesa kujilipia ama? Nikasema no, no, just a friend tu. Akaniambia wewe, mimi na wewe huo friend tumeanza lini? Hebu naomba uniache huko. Asi nilishangaa hiyo siku, yani alikuwa na hasira sana. Alafu sasa alikuwa mkali sana. Nikamuuliza shida nini Afande Rose, mbona una hasira sana leo? Akaniambia yani wewe ndo maana unakuwa unapiga wanawake. Kumbe unatembea na wahudumu wa mabaa, eh? Kisha ukiwafumania unawapiga, si ndio? Kwa nini utafuti mwanamke aliyetulia ndo akawa mwanamke wako? Sasa ole wako letu kituoni umepiga mwanamke. Nikasema hebu acha basi bwana, hapa sehemu ni ya starehe. Hayo mambo yamekujaje tena Afande Rose, eh? Rose hakunijibu bwana. Akaingia kwenye gari yake akaondoka. Nikasema hey.
Sio dem mjao kweli kweli. Basi nikarudi kuendelea na Flora, tukanywa sana, nikaambia leo naondoka na wewe kwangu. Akasema mimi nipo busy bwana. Nikasema hamna bwana, hamna cha ubize wala nini bwana. Leo naondoka na wewe na nishasema. Basi akacheka tu kisha akasema poa, ngoja nikage kwa meneja kwanza. Nikasema poa. Basi yeye akaenda, mimi nikabaki pale, nikawa sasa napiga story sana na Jovin. Nikaona mbona anachelewa sana kurudi. Nikatoka nikaenda sehemu ambako anakuwa anakaa. Nilipofika sikumuona. Nikamkuta mhudumu mwingine, nikamuuliza oya Flora upo wapi? Akanambia kaingia kwa meneja amcheki hichi hapo chumba. Kweli mwanaume bwana, nikaenda. Ila nataka kugonga tu nasikia miguno ya mahaba. Tena miguno yenyewe sio poa. Nikajua kabisa hawa wanashiriki tendo na meneja wake. Alafu sasa nikaa namsikia Flora namsifia mno jamaa. Alafu ananiponda mimi da. I say, sikuumia kwamba yeye yupo na mwingine, ila niliumia ile kunitukana. Yaani anafanya tendo na mwanaume wake alafu matusi ananitukana mimi. Ay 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 we, nikajikuta nimesukuma mlango kwa nguvu. Na mimi ni mtu ambaye nina hasira za haraka sana. Yaani nakuwa huwa nashindwa kujicontrol. Nikaingia mle ndani nakuta Flora akakaa kwenye kiti, mzee kasimama. Oh, sikuuliza, nikamvamia yule mzee nikaanza kumpiga. Flora sasa akawa anasema kwamba mwache Deo, mwache, kwani ni mpenzi wangu, mwache bwana. Mimi wala hata sikumsikiliza. Nikaona katoka kwenda kutafuta msaada, wakaja watu pale wakanishika. Sasa mimi sikuwa nasikia na wala hata sikutaka kuelewa. Kile chumba kilikuwa na vinywaji bwana. I say nilivunja vunja. Flora akasema hebu acha Deo bwana, mimi na wewe tunafanya tu biashara. I say. Basi akaanza kuleta pale mdomo, nikamshika nini nikaanza kumpiga. I say kuliwaka. Akaja Jovin akaanza kunizuia sasa. Asili meneja yupo hoi na mimi nilikuwa na mkono mbaya. Oya, nikimpiga mtu hata kofi tu lazima nimtoe damu. Basi wakaja wale walinzi wa klabu wakaanza kunishika pale. Walikuwa wengi, wakanizuia, wakanitoa nje nini. Wakapiga simu polisi, wakaja mapolisi nikakamatwa. Sasa mimi nikaa natukana yani bado na hasira. Nikamwambia niwe Flora we, nikiachiwa huko yani nakuua nakwambia. Jovin akamwambia mtulia basi, nenda polisi mimi nakuja, tulia Deo. Kweli nikapoa bwana, polisi wakanichukua wakanipeleka kituo kile kile. Kituo kile kile ambacho Rose anafanya kazi. Nikasema da, kimeumana, sema kimeumana. I say. So ilikuwa ni usiku, so nikalala sero bwana. Hiyo siku sero ilijaa, kulikuwa na watu wengi kweli kweli. Asubuhi yake mwanasheria wangu alishafika kuomba kuongea na mimi, akaruhusiwa. Akanambia Deo, una kesi kama tatu hivi. Ya kwanza umempiga meneja wa ile klabu, lakini umempiga mhudumu wake. Pia umevunja vinywaji alivyodai ni vya milioni 3. Na anasema amepoteza pesa katika ule ugomvi, pesa za mauzo ya ile siku. Na pesa ilikuwa ni kama milioni 5. Nikasema yule mzee ni chizi nini? Analeta njia zake kwangu. Akanambia alafu Deo unashusha brand ya biashara zako. Kwa nini maugomvi kila siku eh? Unajua ni mtu mkubwa. Wewe sio hizi kesi Deo. Nikasema alikuwa bahati mbaya tu. Akanambia sawa, ngoja basi tufuatilie. Nikasema poa. Basi mimi nikarudishwa sero, nikaa sasa nimetulia zangu, mara akaingia Afande Rose mle ndani. Kwanza nikainama, sikutaka nione kabisa. Akanambia wewe unainama nini sasa? Unadhani sijakuona? Ha? Sasa nimekuona. Haya, njoo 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 nifuate, njoo. Nikasema ah, huyu mjinga huyu. Sijui anaenda kunifanya nini leo da. Basi nikainuka nikamfuata, akanipeleka chumba kingine kina viti na meza. Wala sio kile cha siku ile cha mateso. Akanambia kaa kwenye kiti hapo. Basi nikakaa, nilikuwa na kidonda mkononi jana wakati navunja vunja chupa za bia nilijikata pia. Basi akaniangalia sana, akatoa spirit na pamba akaanza kunipaka katika kile kidonda. Nikaa namshangaa, huyu mbona kama na huruma? Yaani huruma ameipata lini? Basi akanipaka vizuri, alafu akanifunga bandage, akaniambia nilidhani ushaacha ukorofi kumbe bado. Basi mimi nikabaki kimya. Akaniambia kwa nini unapenda sana fujo? Kwa nini unapenda kupigana pigana hadi na wanawake eh? Kwa nini? Na kwa nini umempiga tena yule dada? Eh? Yule si ni mwanamke wako? Na jana nilikuona naye. Nikasema ah, nilimfumania na huyo meneja wake. Akaniambia sasa ndo mpige. Kwa nini sasa unapigana na mwanamke wewe? Nikabaki kimya, akaniambia una bahati faili lako sijapewa mimi. Basi akanipatia chakula na maji, akaniambia kula. Akaniacha akatoka. Nikasema huyu dem mbona kama ana huruma na mimi? Na tangu lini ana huruma na mimi? Eh, au kaniwekea sumu nini? Ila naye alikula kijiko kimoja ndo akaondoka. So nikajua kipo salama hiki bwana. Kweli nikala, nikanywa na maji, nikaa nimeshiba fresh. Basi akarudi akaniambia kwamba umemaliza. Nikasema ndio, asante. Akaniambia nifate. Kweli akanirudisha tena sero. Nilikaa mpaka jioni ndo nikatolewa. Sasa ni alikuwa mwanasheria wangu na Jovin, na niliambiwa nilipe pesa zote ambazo walisema nimetia hasara.
na wamepoteza, na za hospitali ambazo zilitakiwa ulizolipia. Nyie acheni tu. Ugomvi sio mzuri, maana nilitumia kama milioni 10 mpaka namaliza hii kesi. Yaani watibu wao na bado ulipie fidia kule ofisini. So nikafika kwangu mawazo mengi kinoma noma. Nikasema I say mimi kuanzia leo mimi na mwanamke nitakufa nikiwa single. Basi Jovin alinisihi sana kuhusu hasira, akaniambia zitakufelisha pakubwa sana kaka. Ha? Alafu kwa sasa achana na madem kaka. Hebu naomba basi utulie mpaka upone Deo. Achana nao kabisa, madem ni jao. Nikasema sawa mwanangu, naachana nao kabisa, sitaki hata. Basi nikamsimulia Jovin issue ya Afande Rose, akaniambia kwa sababu anakujua bwana ndio maana akakuonea, labda akakuonea aibu. Nikasema mimi nimeshangaa yule demu yani kapoa kinoma kwangu yani. Hajaniletea makeke yake maana mimi nijua nimekwisha huko. Basi Jovin akacheka sana akaniambia hata mimi nilisema yule demu atakunyosha, ila sasa umerudi kama bosi. Basi tukacheka sana na tukapotezea. Basi kapita mwezi sijaenda klabu yote. Sikutaka kabisa masuala ya klabu wala pombe wala wanawake. Nilikuwa niko busy sana na kazi. Yani mno. Yani nipo busy na kazi. Niliamua nguvu zangu zote kuzihamishia huko katika swala zima la kazi na wala sio kwingine. Sasa siku moja nikiwa home nimepumzika bana, simu yangu ikawa inaita. Nilipocheck hivi nikakuta namba ngeni. Nikasema nani tena? Basi nikapokea, nikasikia sauti tamu kinoma noma mtoto wa kike kudadadeki. Sauti yenyewe inasema hello. Nikasema yes, niambie. Basi alivyoongea pale nikauliza yeye nani? Akaniambia mimi Afande Rose. Nikaa vizuri kwanza. Nikasema niambie. Akaniambia mbona siku hizi sikuoni club, unaumwa? Nikasema hapana, siumwi, nimepumzika tu. Akasema sasa mimi nakosa mtu wa kunilipia kinywaji huku bwana. Basi nikacheka sana nikasema si unanigomeaga wewe nisikulipie? Akaniambia leo sina pesa, njoo basi unilipie. Nikasema poa, nakuja. Basi nikakata simu nikashangaa sana nikasema huyu afande huyu anataka mambo yawe mengi nini. Nikasema anyway ngoja nitaenda. Kweli mida jioni nikajiandaa nikaenda katika hiyo klabu ambayo anapenda sana kwenda Afande Rose, na wala sio ile ya kina Frolah. Kweli nikamkuta kaagiza wine anakunywa. Hiyo siku alivaa kigauni cha kumwaga, hakuvaa suruali kama kawaida yake. Kikweli alipendeza mno. Asa huyu dada ni mrembo, japo anajifanya kavu, ila ni pisi ya kwenda. Nikasema vipi wewe? Akasema poa, za kutokuonekana. Nikasema poa tu. Basi akasema kwamba mimi nilijua umehama kabisa da. Nikacheka nikasema hapana bwana, mimi nipo ila nakuwa tu busy na kazi. Akasema haya sawa. Basi mimi nikaagiza bia mbili tu, sikutaka kulewa kabisa. Na akamwambia mhudumu niletee bia 5. Nikamwambia wewe, mbona mimi sijawahi kukuona una leo unaonaga kama unakunywa wine tu. Na tena isiyo na kilevi, leo vipi? Akaniambia nimemiss tu kunywa, alafu bosi upo hapa si utalipa? Nikacheka sana nikasema haya bwana. Kweli mhudumu akaleta bia, tukawa tunakunywa huku tunapiga sana story, naye akawa anakunywa, akawa nikachangamka sana. Nikajua huyu hizi pombe zinamkolea, alafu ana kichwa kibaya sana. Yaani kanywa bia mbili tu anaanza kuongea hatari. Nikasema hapa kazi ipo. Leo kazi ipo. Nikamuuliza umekuja na usafiri gani? Akaniambia na bodaboda. Vipi kwani? Nikasema basi usinywe sana, maana utashindwa kuondoka hapa. Akaniambia si nipo na wewe utanipeleka kwangu tu. Nikasema unaniaminije mimi? Akasema mimi nakuamini bwana, utanipeleka. Leo nataka kulewa zangu. Nikasema leo kazi nayo. Basi akanywa zile bia zote, akawa sasa nataka kuagiza tena. Nikasema hapana Rose, usinywe tena, imetosha, maana tayari umeshalewa. Sasa alivyokuwa anaviongea hata vieleweki. Alafu sasa mtu mwenyewe anataka kuongeza bia. Hapa nikaona nikifanya masiara hapa, nitambeba huyo. Basi akaniambia jamani, bado unataka kunywa tena? Nikasema hapana, inatosha. Basi nikamuita mhudumu, nikalipia bili. Nikamchukua, yani kutembea tu anapepesuka kweli kweli. Mpaka nikamshika mkono, nikamingiza kwenye gari langu. Nikamwambia Rose, hem nielekeze kwako basi nikupeleke. Akaniambia sipajui, nimepasahau. Nikasema leo mimi na kazi. Yaani mtu bia 5 tu kasahau kwake. Angeongeza jesi, angejisahau hadi jinsia huyu. Nikamwambia oya, kumbuka basi, mwache basi mambo yako bwana. Akasema sikumbuki hata. Na sielewi, yani sijui huku ni wapi yani. Au nizungushe tu danzima nikipaona nitakwambia. Nikaanza nikasema pumbavu nini? Ameweka mafuta ya kuzungushwa danzima. Nikaona huyu kashalewa. Basi mimi nikawasha gari kuelekea kwangu Kigamboni. Yeye anaongea tu maneno kibao, ananisimulia mambo hata ambayo hata sielewi. Nikamwambia naomba ulale basi kwanza. Akaniambia mimi sina hata usingizi. Yaani mwenzani, nataka tu nibaki hivi nipige story na wewe.
Nikaona huyu dada na stress nini. Basi mimi nikana muitikia tu, anaongea we, mimi naitikia tu mpaka tukafika kwangu. Nikamkokota mpaka chumbani, yani chumba cha wageni, nikaambia Rose, sasa lala, wewe umechoka sawa, alafu tuongea kesho, umesikia? Akaniambia mimi sitaki kulala bwana, nakutaka wewe. Nikasema he, kumekucha. Nikamwambia unataka nini? Akasema mimi nataka kulala na wewe, yani nina hamu na wewe. Hapo sasa ananiongelesha hivyo, ashaanza kunisogelea. Nikaona huyu pombe zinamuendesha huyu tu. Huyu pombe zinamuendesha wala hata hakuna kingine. Nikamwambia Rose, wewe umeelewa, hizi sio akili zako, umesikia eh? Kwa hiyo naomba upumzike. We, Rose si akaanza kuvua nguo. Kumcheki hivi, oya mtoto alinivutia, oya alinivutia ile kinoma. Nikakumbuka shida zangu, nikaona nitajiaibisha hapa. Nikasema Rose, tafadhali sana naomba basi upumzike sawa eh? Na usivue nguo, tafadhali sana naomba usivue nguo. Ila Rose hakujali na wala hakunisikiliza. Akanikamata akanipa mdomo. I say, sikuwa na jeuri ya kukataa. Nikaudaka ba, nikasema hey, huyu kalewa, huyu hawezi kukumbuka kitu. Sasa ushawishi wake ulizidi, tukajikuta tumefanya lile tendo. Ila kwa Rose ilikuwa ni tofauti sana jamani. Yaani hata mimi sikuamini. Niliweza yani, oya ilikuwa ni hatari. Uwanjani, uwanjani sikuboa. Yaani wala yeye mwenyewe hata hakuboa. Oya mwanaume niliunguruma. Aisee mpaka nijishangaa mimi. Hiyo siku nilijiona ni mwanaume sana. Na nilitumia muda mrefu sana kwenye tendo aisee. Na of course hiyo siku bwana nilijiona ni mwanaume mno. Toka nimezaliwa nilijiona nimekamilika. Basi tuliachana usiku sana kwenye by saa 9 hivi. Tena baada ya yeye kulalamika kwamba amechoka na wala sio mimi. Nikamwacha akalala. Hata kuoga hakutaka. Sikuelewa ni pombe au ni nini. Ila niligundua huyo mwanamke aliokuwa anamsemea mganga wa kule Sumbawanga alikuwa ni Rose aisee. Nilipata amani sana. Nisikia raha mno. Yaani sitaki kuambia raha niliyoipata msikilizaji, lakini wow, raha. Basi nililala kwa amani zote, nikamkumbatia Rose kama nimeoa yani. Na nilichoka kinoma no, unajua kale ka usingizi baada ya tendo kana kuaga kepesi kalaini. Na kuja ile kustuka, hey, saa 3 asubuhi na simu ndio ilikuwa imeniamsha. Ilikuwa inaita, naangalia pembeni Rose hayupo. Aya, nikasema kaenda wapi huyu manzi? Basi nikapokea simu kwanza kujua kipi kinaendelea huko. Alikuwa ni Jovin ndio alikuwa ananipigia. Akaniuliza kwamba oa vipi leo mwanangu, na kikao kazini nini? Mbona hujatokea mpaka sasa hivi? Nikamwambia mwanangu nakuja Jovin, nipeni saa. Akasema sawa mkuu. Nikakata simu. Basi nikaanza kuita Rose, we Rose. Kimya. Nikafungua mlango wa chooni hakuna mtu. Kuangalia nguo zake hakuna, wala pochi yake hakuna. Ai! Nikatoka mpaka nje, nikamwita mlinzi wangu, nikamuuliza wa mgeni wangu katoka ama? Akasema ndio boss, toka saa 12 alfajiri kaondoka. Nikasema ah, sawa. Basi nikarudi ndani, nikaoga chap chap, nikavaa, nikawahi jobu. Maana ise nilikuwa na kikao kizito sana cha masuala ya kazi hiyo siku. Basi nikafika ofisini, nikaanza kikao, tukamaliza fresh tu, nikatoka sasa, nikaingia ofisini kwangu, nikaanza kumpigia Rose maana namba yake ilikuwa, yani nilikuwa nayo. Oa. I say, nikapiga sana. Nilipiga sana sana, ikaipatikane. Unaweza kuniuliza kwamba namba ipatikanaje? Yes, alinipigia siku ya jana. Sasa ukuta aliangalia huko kwenye mafaili yake, lakini alinipigia siku ya jana kwa nikanimesave. So nilipiga sana namba ikaipatikana. Nikasema mbona mtoto anataka kunivuruga eh? Mwenzio nishaanza kuzama mzima mzima kwake. Oa, nilipiga sana lakini majibu yalikuwa ni yale yale kuwa ile namba ninayopiga ipatikane. Sasa mara Jovin akaingia akaniambia kwamba mzee, vipi jana ulienda kupiga vyombo nini? Maana sio kawaida yako kuchelewa kazini. Na kukiwa na kikao cha muhimu kama hivi, yani ni nadra sana kuchelewa. Nikamwambia mwanangu tuna mengi sana kuongea. Akaniambia, "Hey, nini tena mwanangu?" Nikasema Jovin, nimepona mwanangu. Akasema, "Hey, wewe acha masiara." Nikasema, "Hey, sure mwanangu." Basi nikaanza kumpatia mkasa mzima sasa mpaka nilipopinduka na Rose usiku wa kuamkia hiyo siku. Jovin akasema, "Ah, kwa yule mwanamke aliyosema mganga wa Sumbawanga mmoja wapo ni Rose?" Nikasema ndio mwanangu. Akaniambia, "Da mwanangu, sasa sikia. Hem tujaribu kwanza, twende sehemu ukachukue demu kwanza." Nikasema poa. Kweli tukatoka bwana, tukaenda sehemu ambayo wadada wanajiuza. Ila ni kwa hadhi ya juu. Unajua tena kuna sehemu wadada wakikaa bei yao ni ya moto. Hey, basi nikanunua demu, nikamwacha mshikaji kwenye gari pale. Mimi nikaingia naye room. Oya, oya nilikiwasha, oya nilikiwasha, nilikiwasha, nilikiwasha. Jamani niliweza. Hey, pigeni makofi. Niliweza. Oya ilikuwa ni kama ni Rose kaniokoa mimi. We, hey. Nirudi kwenye gari sasa hapo Jovin akasema, "Vipi mwanangu?" Nikasema mwanangu nimepona. Mwanangu, nimepona. Jovin alishangilia kama yeye ndo mimi. Akaniambia, "Da mwanangu, nyama sana ise." Basi na mimi nifurahi sana. Maana da hili tatizo sasa limenitesa sana mimi kwa muda mrefu mno na limeniumiza sana kama mwanaume. Basi nikaambia, sema ni Jovin, Rose simpati kwenye simu mwanangu. Na kwanza asubuhi yani kanikimbia, alafu yani kila nikimpigia hapatikani, yani ananivuruga hapa yani. Alafu mimi mwenyewe namtaka yule dem. Jovin akaniambia, oya, huyu anaona aibu, jana pombe zilikuwa zimemuendesha.
Nikasema wewe yule mtoto mwanangu mimi namtaka kinoma noma. Kwanza yani kanifanya nipone. Alafu mambo yani anayaweza kinoma. Yani mimi kashanivuruga, namtaka mno yule mwanamke. Basi Jovin akacheka akaniambia kwamba hapo ushapona hapo. Anyway, ushapona, utaona hivyo vitu vilivyo vitamu. So ulikuwa unaniambia kwamba mimi sijatulia eh? Basi nitakuona. Basi nikacheka sana. Nikampitisha Jovin kwake, nikawahi kituoni anapofanya kazi Rosie, nikapaki nikaingia kituoni. Nikasalimia pale maafande niliwakuta pale, nikasema jamani na shida na afande Rosie. Askari mmoja akasema kwamba afande Rosie bado hajafika, ila kama una swala la muhimu sana mume wake yule pale. Nilistuka alafu nikageuka kumcheki kwanza huyo mume wake. We! Kumbe Rosie ana mume. We! Basi nikamwona jamaa mmoja hivi kiumri nadhani kanipita, alafu ana nyota kama tatu hivi kwenye jezi yake ya kiaskari. Alafu sasa ni ana sura ngumu huyo. Sio poa. Nikasema ile pisi ndo anakaa na yule jamaa. Nikamwambia yule askari leo nielekeza kwa mumewe kuwa issue yenyewe ni sensitive sana, nilikuwa namtaka afande Rosie mwenyewe. Akaniambia da, sasa hapa Rosie hayupo na nilisikia akaomba likizo na sijamuona kazini kama siku ya tatu mpaka leo. Sasa sijajua ndo kaanza likizo yake au vipi. Ndio maana nilikuelekeza kwa mume wake ungepata information kamili. Nikasema sawa, haina haja. Basi nikatoka na mawazo kibao. Ina maana Rosie kaolewa? Mbona sasa sielewi? Kichwa kiliniwaka. Mimi nishamuelewa Rosie kwa yale mauno yake. Alinivuruga kinoma na mtoto ni feni. Yeah, jamani. Ya. Yaani kuna muda mpaka nataka kuamini ya kwamba wanaume kuta hawana nguvu za kiume, ni vile tu wanawake the way wanavyo perform. Oya, hey, mtoto kiuno feni. Alafu eti naambiwa ni mke wa mtu. Bado nikimpigia akawa hapatikani, nikasema we, ngoja nitampata tu huyu mtoto, nitampata tu. Kweli nikafika mpaka home hapo nimechoka, stress kama zote. Nimefika nikapaki gari. Sasa mlinzi wangu akaniambia kwamba bosi, kuna mgeni wako anakusubiri ndani. Nikasema mgeni gani tena? Akasema ni yule dada wa jana. Nikasema hey, we Rosie. Mlinzi akasema ndio yupo ndani, lakini simjui jina, lakini na mimi ndio huyo huyo, maana ndio ambaye alikuwa namuulizia. Bwana kweli nikaingia ndani haraka haraka. Nikamkuta Rosie kavaa dera, mtoto nikapendeza vibaya sana. Akaniambia karibu, nikasema asante. Basi nikakaa nikaambia umerudi saa ngapi? Akaniambia mbona muda tu. Nikasema kweli? Akaniambia ndio, hadi kupika nimepika, karibu ule kwanza. Basi akanishika mkono akaanza kunivuta kwenda jikoni. Nilishangaa mno, nikasema huyu kaja saa ngapi mpaka kashaielewa na nyumba yangu? Yaani mtu umefika jana, leo umeshaanza kupika na chakula wakati mimi sijajua kama hata umekuja nyumbani. We. Tukafika mpaka dining, akanipakulia chakula. Alipika wali na nyama, aliandaa pamoja na juice nini. Nikaa nakula, nikamwambia mbona wewe huli? Akaniambia tayari nishakula, wewe kula tu. Basi nikaa nakula, nikasema naomba nikulishe. Basi akakubali. Nikaa namlisha huku nakula nini. Anajua kupika sana mwanamke. Oya. Hey, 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 hey. Mwanamke huyu. Ya, hiki chakula we kilikuwa kitamu. Nikala mpaka nikashiba ndi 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 ndi. Basi nikaambia asante sana, nashukuru kwa chakula na nimeshiba sana. Akanambia kweli? Akasema ya, mimi nimeshiba. Akasema bwana, mimi nakuongezea bwana, naona kama hujashiba. Nikasema no baby, mimi nimeshiba bwana. Akasema sawa. Basi akanawisha. Nilimwona na heshima sana. Yaani nilishasahau kama nimeambiwa Rosie ni mke wa mtu. Na nimeshasahau kama ni afande. Nikamwambia nataka kuongea na Rosie. Akaniambia nipo, tutaongea tu. Kwanza kaoge. Nikasema sawa. Akaniambia mimi naenda chumbani. Basi akaelekea kile chumba ambacho tumekulana jana cha wageni kile. Na mimi nikaelekea chumbani kwangu nikaoga chap chap, maana ise nilikuwa na mengi sana kuongea na Rosie. Nikatoka nikavaa pants na singlet, nikaenda paka chumba cha wageni. Nikafungua mlango. Sikupiga hata hodi, nikamkuta kavaa taulo. Alikuwa sasa anatoka kuoga mtoto. Oh, nilichanganyikiwa. Nikaenda sasa nikakaa kitandani, na yeye akaja akakaa. Nikamuuliza Rosie, unakumbuka kitu chochote ambacho tumefanya jana? Rosie akatabasamu tu akasema kwamba sikumbuki. Nikasema kweli? Akaniambia ndio, sikumbuki. Basi nikamsogelea nikamvuta. Nilimvuta ile taulo, nikaanza kumshikashika sehemu mbalimbali za mwili wake nini. Finally tukajikuta sasa tumeurudia ule mchezo ambao tulifanya jana. Oh, nilisahau kabisa kama yani nimeambiwa huyu ni mke wa nani? Wa mtu. We, tulivyomaliza pale tukaenda kuoga, tukakaa kitandani. Sasa nikaa namwangalia Rosie. Oya jamani, huyu dada ni amekamilika kila idara. Oya, huyu mtoto. Nilimwangalia mkono, yani mkono wake ameinua vidoleni. Nilimtazama, hakuwa na pete ya ndoa hata. Nikasema huyu kavua pete ya ndoa nini? Basi akaniambia Deo, mimi sijafanya tendo na wewe jana kwa ajili ya pombe, ila nimejikuta na kupenda sana Deo. Samahani kwa hilo.
Nikasema Rose, mimi mwenyewe nimetokea kupenda, ila sasa bahati mbaya wewe ni mke wa mtu. Nilimwambia hivyo ili kusudi ajue kuwa nimeshajua kuwa yeye ana ndoa tayari. Basi akaniangalia huku analia. Nikasema Rose, usilie tafadhali sana, naomba tuongee basi, usilie sawa. Akanambia Deo, mimi kweli nina ndoa ila nafuatilia talaka mwaka sasa. Nikasema kwa nini sasa? Akanambia nina ndoa ambayo yani ilidumu kwa miaka miwili tu, ila nimekoma sasa, mwanaume hajatulia hata kidogo. Yani analetea hadi wanawake ndani, analetea yani kila siku mimi namfumania. Na nikimfumania vipigo vya kutosha, manyanyaso ya kila aina. Kwa hiyo nivumilia mno, lakini mwisho nilichoka, tukatengana. Kwa hiyo nikaa nimehama kwake na nikaenda kupanga mwenyewe. Na yeye anaishi kwake. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia masuala ya talaka. Sasa ni mwaka sasa, lakini hataki kutoa talaka. Ha? Yaani anahonga sana mahakamani, na yeye ni polisi ambaye ana cheo zaidi yangu, so ananiumiza sana, ila mimi naona ni sina ndoa kabisa. Nikasema sawa Rose, na pole sana. Akaniambia ndio maana ninajaribu kuwapambania sana wanawake, naelewa shida wanazopitia. Sasa alivyosema hivyo nikaelewa sasa, okay, kumbe ndo maana anakuwa na chuki sana na wanaume ambao wanapiga wanawake. Nikasema pole sana Rose, pole sana. Basi akanalia pale, nikamkumbatia, nikasema nyamaza basi mama, nyamaza basi mke wangu mzuri. Akanikumbatia zaidi na nilimbembeleza mno, akanyamaza. Nikamuuliza vipi, umechukua likizo kazini? Akanambia ndio, umejuaje? Nikasema mimi nimepita leo pale kazini kwako ndo nimeambiwa kwamba umechukua likizo na nimemwona huyu mmeo. Basi nikamuelezea Rose jinsi ilivyokuwa, nilivyopita pale, akanambia sawa. Alafu akanambia Deo, mimi nimechukua likizo ya mwezi, naomba nikae hapa please, sitamani kutoka kwenda kokote na sitaki kujulikana nilipo, ndo maana nimezima simu. Nikasema oh, ndo maana sijakupata leo bwana, nikajua umenikimbia. Akanambia no, sijakukimbia hata. Ila asubuhi tu mimi sikutaka kusumbua na kuna mambo yangu nilienda kuweka sawa. Nikamwambia haya, nyanyuka basi unifuate. Basi nikamshika mkono nikampeleka mpaka chumbani kwangu, nikamwambia haya, utakuwa unalala na mimi katika hiki chumba na katika kitanda tutakuwa wote sawa. Akanambia wow, chumba chako kizuri. Nikasema asante sana. Basi nikamkumbatia tukaliamsha tena. Oa, nilimpindua, tulipinduka. We! Nikaamka asubuhi nikakuta yeye kashaamka, simuoni kitandani. Nikasema ah, hizo demu kanikimbia tena nini? Mara akaingia, nikasema vipi, mbona umeamka mapema sana? Unawahi nini mama? Akanambia nimewahi tu ni kuandae wewe ili wahi kazini. Amka basi. Hey. Nikasema woi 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 woi, kumbe wanandoa ndo wanapataga hizi raha jamani. Kuandaliwa kwenda kazini. Basi Rose akaniambia kaoge kwanza utachelewa. Basi nikaamka nikaenda kuoga. Nimetoka akanifuta maji, ashanipigia pasi nguo za kazini nikavaa. Basi akana nifunga vifungo. Ase, niliona upendo wa dhati sana ndani ya huyu mwanamke. Na niliona kabisa huyu hajafuata pesa huyu. Yaani huyu ananipenda mimi. Basi alipomaliza akanichomekea vizuri mwenyewe nini. Kisha tukatoka mpaka dining, akanitengea chai nikanywa. Alafu yeye akaniambia kwamba atakunywa baadaye. Basi akanisindikiza mpaka parking, akanibusu, nikamwambia Rose, naomba usiondoke basi humu. Unaelewa kabisa ni jinsi ambavyo mimi namaanisha, kwa hiyo naomba usiondoke. Naomba nikukute mama, sawa? Akasema mimi nipo, yani wala hata usijali, nipo. Na wala hata sitaki kutoka. Kwa hiyo mimi nitakuwa tu na lala zangu ndani, ukiwa haupo nitakuwa tu nimepumzika. Nikasema sawa, basi na mimi nitawahi kurudi, kwa hiyo naomba ule kipenzi. Akaniambia mimi naenda kulala kwanza, nikiamka ndo nitakula. Basi nitabasamu tu pale tukatumeagana. Asi mwanaume yani nilikuwa na raha sana. Naenda kazini kwa raha zote. Nimefika jobu, nipo na vibe la kutosha mpaka jobi mwenyewe akauliza kwamba oh, mwanangu vipi, mbona leo una raha sana eh? Jana hatukuachana poa, vipi umempata Rose nini? Nikasema ya mwanangu, mtoto yupo nyumbani. Oh, nimemteka. Basi tulicheka sana, akaniambia ah, we mjinga we, mheshimu sana yule demu, oya mheshimu. Nikasema mwanangu na mheshimu kinoma noma, na sio tu kumheshimu mimi, mimi nampenda ile mbaya. Yaani nampenda ni ananipenda sana. Basi nikafanya kazi zangu. Yaani usiku yani nilitoka mapema sana. Nikapita dukani nikamchukulia simu kali sana ya gharama sana Rose, na nikamsajilia na line. Nikamuongezea na nguo, viatu, nguo za ndani. Yaani nilifanya shopping kubwa sana. Nikaenda pia supermarket kuongezea mahitaji ya ndani. Sina mke bwana. Sina waifu. Basi bwana nikarudi home. Sasa ile naingia tu mtoto kaja kunipokea, akavaa kanga moja na t-shirt moko tu kudadadekeo ya mtoto huyu. Yaani kanga moja na t-shirt tu.
Anawaka sana. Nikamkumbatia nikamuuliza vipi umeshindaje? Basi akanadeka tu, oh, umechelewa baba, mimi nimekumisi. Oh, nilimkumbatia nikamwambia wewe ndio nimerudi sasa mpenzi wangu, kuwa na amani sasa, sawa eh? Basi akaniambia karibu ndani. Afu au twende karibu ndani. Basi nikamwita mlinzi akapeleka vitu ndani. Mlinzi akaja akabeba mizigo yote na kupeleka ndani. Basi Rose alinikaribisha ndani. Nikaenda kuoga, nikaelekea dining kupata chakula maana nilikuwa na njaa sana. Nikaona kule sasa nalishwa aisee. Oh, niliona kabisa Rose ananipenda. Baada ya chakula nikamshukuru kwa chakula kizuri na tukaongea sana. Nikamuuliza Rose kwa nini unazima simu? Akaniambia nataka kurelax. Maana nikiwasha yule mwanaume ananitishia sana. So sitaki kabisa purukushani naye. Nikasema sawa. Basi nikampatia ile simu ambayo nimemnunulia. Nikamwambia tumia hii mpenzi. Kuna muda nataka nikupigie nikupate nini. Kwa hiyo tayari nimeshasajili na laini. Akafurahi sana. Maana nilimchukulia simu ya bei mno. Akaniambia asante sana mume wangu. Nikasema usijali mama. Basi ilikata kama wiki hivi. Mtoto yupo kwangu, ananihudumia mno na ananipenda sana. Alafu sasa anaheshima sana. Yaani upolisi wake aliweka pembeni. Ananisikiliza mimi tu, anafanya kila ambacho nataka, ambacho sitaki anaacha. Hakuwa mbishi kabisa Rose. Yaani hakuwa mbishi kabisa. Mpaka nikasema huyo mume atakuwa mtata sana. Maana sikuona shida ya Rose mpaka kwa huo muda. Nikamwambia Rose, fuatilia talaka, mimi nataka kukuoa serious. Akaniambia naipambania, hata mimi nimechoka mno. Yaani tupo tu yani na kivuli cha ndoa tu, hatuna ndoa kabisa. Basi nikamkumbatia pale nikamuuliza wazazi wako wapo wapi? Rose akaniambia wazazi wake wapo hapa hapa Dar, wanaishi Tabata Segerea. Nikasema unao wote? Akasema ndio wapo wote baba. Vipi wewe? Nikasema mimi na mama tu pamoja na dada, baba alishafariki. Tamani sana nikupeleke nyumbani mama kujue, ila mpaka ukipata talaka ndo nakupeleka, maana nitakuwa na uhakika mkubwa sana wa kukuoa. Akanambia sawa Deo, unaelewa hilo mpenzi, wala hakuna shida. Asia mtoto alikaa pale mwezi mzima, hajatoka nje, labda nje ya fence tu. Kwa hiyo nikaa na enjoy naye tu kila siku, mtoto mtamu kinoma, aniishi hamu. Jovin akaa anakuja, anapiga sana story na Rose. Yaani Rose alikuwa fair mno, hakuwa mwanamke wa maringo hata kidogo. Hata Jovin mwenyewe aliniambia, hapa Deo mwanangu umepata mwanamke usizingue. Basi hiyo siku Rose akaniambia kwamba Deo, likizo yangu imeisha, natakiwa kurudi kazini. Nikasema sawa, naomba basi utokee hapa. Akaniambia no, mi bado ni mke wa mtu, talaka yangu haijakamilika. Naomba nitokee kwangu, nitakuwa nakuja tu mara moja moja. Basi nikanyong'onyea tu, nikasema sawa basi, ila lazima nipajue kwako na kupeleka mimi leo. Basi akakubali kweli, akajiandaa akabeba begi lake. Niliumia, yani nilishamzoea sana, alafu zile huduma zake za kama mke zilinilevya aise. Basi nikajiona kama nishamoa. Basi nilimsindikiza mpaka anapokaa. Alikuwa amepanga nyumba ila ya kawaida sana. Nilielewa, yani najua polisi hawana mshahara mkubwa sana, na huyo hapendi rushwa kabisa. Nikaelewa maisha yake chap chap. Basi akanikaribisha, nikaingia, akanambia Deo, hapo ndo kwangu. Nikasema sawa, nimefurahi kupaona mpenzi. Akanambia sawa. Basi nikakaa tukaongea ongea sana we mpaka akapika, nikala ndo nikaaga. Nikatoa pesa kama milioni 1 hivi nikampatia. Akanambia mbona nipa pesa nyingi hivi za nini sasa na kila kitu umenunulia? Nikasema nimekupa kama mwanamke anavo, yani nimekupa kama mwanaume anavyompatia mwanamke wake. Kwa hiyo wewe ni mpenzi wangu. Maana wewe ni mdada ambaye unahitaji mahitaji mengi, kwa hiyo utatumia kidogo kidogo. Akasema no Deo, mbona kama unataka yani kama unataka kununua hivi, wewe nipatie tu pesa ya kawaida. Nilimkazia bwana, maana namjua. Nikamwambia wewe, hebu chukua basi pesa, utaniudhi unajua. Basi akachukua, nikambusu, nikaondoka zangu. Basi mahusiano yangu na Rose yalipamba moto. Nilikuwa nampenda mno na yeye ananipenda sana. Kula kila siku lazima nikale kwake chakula cha usiku, ndo narudi kwangu kulala tu. Na siku nyingine nalala kwake, na siku nyingine anakuja kulala, yani anakuja kulala yeye. Kwa hiyo nikawa namsisitiza sana afuatilie talaka. Nilitaka kumuoa chap chap, yani alinikamata na nilikamatika kweli kweli. Basi akaniambia nafuatilia baby, usione nipo kimya. Nikasema sawa, ila fanya haraka bwana, mimi nataka kukuoa Rose na nataka mama akujue. Akaniambia naelewa, vumilia kidogo mpenzi. Basi siku zikapita, penzi langu na Rose lilizidi kupamba moto. Nilikuwa nampenda mno, hata yeye mwenyewe kwanza naona kama kauza, alikuwa ananipenda sana. Sasa hiyo day Jovin akaniambia, wewe mwanangu, twende tukalewe.
Nikasema, oh mwanangu, najua mimi Rose kanikataza kabisa kwenda klabu. Akanambia, wewe sikia bwana, hemu usiruhusu mwanamke bwana control bwana, hata kama unampenda sana. Ndio unataka msikilize kila kitu bwana. Hebu twende bwana. Nikasema poa mwanangu, twende zetu. Maana mimi of course nilivimisi sana hivyo vitu kinoma. Kweli tukaenda klabu mpya, ni klabu ambayo of course hatujawahi kufika, tukaagiza bia, tukawa tunakunywa, kwa sasa tunapiga story sana. Simu yangu ikawa inaita, Rose ndo alikuwa ananipigia. Nikasema sipokei, maana kelele za muziki zilikuwa za kutosha. Na alikuwa ananipigia sababu kila nikirudi job lazima niende kwake, nikale ndo niende kwangu. So hiyo siku aliniona kimya. Basi nikaiminya ile simu, yani nikaipotezea kabisa ile simu. Basi tukawa tunaendelea kunywa huku sasa naongea na Jovin nini. He, mara si akaja Purity sehemu tulipokaa bana. Akasema jamani mambo zenu. Nikasema huyu dem vipi, katokea wapi tena huyu? Maana simpendi kinoma noma tokea zile issue zilizotokeaga. Ila Jovin akamjibu tu, poa Purity vipi? Akasema poa jamani, hatujaonana muda. Jovin akasema hatupo. Purity akaniambia vipi Deo, upo poa? Nikasema ya, ndio maana unaniona hapa. Basi akacheka kweli kweli, akaniambia vipi ushapona? Nikaona huyu dem vipi, huyu dem jawe? Nikasema kwamba kwani mimi nilikuwa naumwa? Basi akacheka zaidi akasema haya ngoja niache mdomo mie nisije nikapigwa. Nikamwambia ndio uache mapema huo mdomo wako maana nitakuwasha sasa hivi. Akasema poa nipo pale. Nikamwambia nenda bwana, hakuna mwenye shida na wewe hapa. Ai. Kweli huyo akaondoka kukaa meza mbele, yupo na mashosti zake. Jovin akaniambia kwamba sikia, yule dem analeta dharau mwanangu. Kama vipi kaluke naye kwenye gari, ajue kuwa wewe ni mwanaume. Nikasema sitaki bwana, sitaki kuhangaika naye. Mimi nampenda sana Rose, sitaki kumsaliti hata. Akaniambia sikia mwanangu, wewe ni mwanaume. Analeta dharau sana. Unawakaza tu afu unasepa. Wewe kikambi wala nini mwanangu? Nikamwambia Jovin, hebu nisubiri. Basi mwanaume nikanyanyuka nikamfuata Purity, nikamwambia kwamba naomba tuongee. Akasema nini tena Deo? Au unataka tugombane tena? Mimi sitaki bwana. Nikasema tugombani wewe, tunaongea tu. Akasema sawa. Basi akanyanyuka. Nikamshika mkono nikaa natoka na nje. Akaniambia Deo, unanipeleka wapi sasa? Nikasema sio mbali bwana, pale tu kwenye gari langu. Akasema sawa. Hapo sasa mimi na gari kali kuliko alioniacha nalo mwanzoni. Nikaingia naye ndani ya gari nini, nikamwambia nimekumiss Purity. Akasema Deo kweli? Nikasema yes. Hebu tuweke basi mambo mengine pembeni na magomvi yaishe. Basi nikamvuta nikaona kalegea. We, nikaanza kumkisi mtoto nikaona kajiachia kabisa. Yani I say, nikajikuta sasa nimeshatembea naye mle mle kwenye gari. Sasa ila sikupata raha kama ambazo nazipata nikiwa na Rose bwana. I say, nishiriki naye kwa hasira kama nina baka mpaka akawa analia ananiambia Deo niache. Ni I say nilimbana kama nina baka. Au nilikuwa nakumbuka dharau zake mpaka akasema kwamba unaniua, ndio nikamwachia sasa. Akanambia Deo, umeniita kweli unaonyesha umepona au nikomoe? Nikasema no, nilizidiwa tu. Si unajua tena wewe ulivyo mtamu sana eh? Ndio maana nimekuwa hivyo kipenzi. Akanambia sawa. Basi akaa kanuna, akashuka kwenye gari, nikacheka tu nikasema kwenda zako huko. Nadhani kuanzia sasa utaniheshimu. Basi bwana nikampigia Jovin akaja, nikawasha ndinga, njia nzima tunacheka mno, nikana mhadithia nilivyomkomesha Purity. Jovin akaniambia yule atakuheshimu sasa, hawezi kukudharau tena. Basi bwana, muda ilikuwa kwenye kama saa 6 usiku hivi. Rose kashapiga simu sana, akapiga tena, nikaa nawaza nimjibuje huyu? Simu iliita mpaka ikakata. Ila sasa nikapata wazo, nikampigia. Haikuchukua muda Rose akapokea. Akaniambia Deo, upo wapi? Mbona upokee simu zangu? Nikasema no baby. Mamake Jovin anaumwa sana, ndo tulikuwa tumempeleka hospitali kalazwa na ndo tunarudi sasa hivi. So sikutulia kabisa, nilikuwa ni na heka heka nyingi sana. Si unajua tena Jovin mimi ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo shida zake zinakuwa zangu pia. Asa mpaka Jovin mwenyewe alistuka, maana hata sikumpanga hata. Rose akasema jamani poleni sana, basi nipe niongee na Jovin. Basi nikampa simu Jovin. Rose akaambia Shem pole. Jovin akasema asante Shem, nimeshapoa ila nao mama anaendelea vizuri, ndio tumemwacha hospitali tunarudi nyumbani kwanza. Oh. Msikilizaji, Jovin niliongo hili. Niliongo kama mimi tu. Basi nikachukua simu yangu, Rose akaniambia basi sawa, ukifika home au ukitulia nipigie. Nikasema sawa mke wangu. Basi nikakata simu. Jovin akaniambia wewe mpumbavu. Yaani unamwombea mamangu magonjwa wewe? Nikacheka sana nikamwambia kwamba basi unadhani Rose mimi ningemwambia niko wapi kaka? Acha mambo yako bwana. Wewe unataka mtoto aniache? Mimi akiniacha wewe unakufa Jovin. Nampenda kinoma na Rose. Basi Jovin akacheka sana. Nikampitisha kwake, mimi nikanyosha kwangu. Yaani sikutaka kwenda kwa Rose asije akasikia harufu ya pombe bure. Alafu mambo yakawa mengi. So nikarudi mpaka kwangu, nikampigia Rose, tukaongea sana, akaniambia Deo, unajua mimi nakupenda sana. Nikasema naelewa mama.
Akaniambia basi usifanye chochote kile cha kuniumiza. Basi nikanyamaza kwanza, nikasema huyu kaisi kitu nini? Unajua kuna wapenzi wengine unakuwa nao ukifanya kitu cha kijinga tu anahisi. Oya, mpaka unaweza kuanza kujishtukia. Sasa nikamuuliza kwa nini umesema hivyo mama? Akaniambia sina uhakika na ulichoniambia leo wewe na Jovin, lakini tuiache. Nilitulia nikasema ni kweli mke wangu, niamini tafadhali. Akaniambia sawa, kama kweli sawa, japo sikuamini ila acha niamini. Nikasema amini mke wangu, ni kweli mama yake Jovin anaumwa. Akaniambia sawa mpenzi, tuache hayo. Nikasema sawa. Basi akaniambia talaka yangu inakaribia kutoka, kwa hiyo ndio hivyo tu. Nikasema wow, lini? Akaniambia kama wiki mbili zijazo hivi, kwa hiyo tuwe wavumilivu kidogo. Ndio maana nilikuwa na hamu sana uje tuongee, ila ndio hivyo hujaja leo. Nikasema mke wangu, kesho nikitoka job tu nakuja, kwa usiwaze kabisa. Akasema sawa. Akaniambia sawa mpenzi. Basi tukaongea sana, tukaagana, tukalala. Asubuhi kama kawaida nikawahi zangu job. Nafika, Jovin naye anafika, akaniambia oya, Purity ananisumbua sana, nataka namba zako. Nikacheka nikamwambia oya, usimpe wana, asije kuniharibia huyu. Mimi na tumeshamalizana siku ya jana. Basi Jovin akasema kwamba oya, mtoto anautaka tena mwanangu. Nikacheka sana nikamwambia mimi siwezi bwana kuwa naye yule bwana, hana vitu vyangu yule. Basi nikapiga sana kazi, nilivyotoka nikaenda kwa mchumba. Kikweli nampenda sana Rose. Alafu sasa hana tamaa za pesa, yani mpaka namforce kumwachia pesa ndo atachukua. Sio mtu wa tamaa tamaa kabisa yani Rose. Rose sio. Yani sio kabisa yani. Basi Rose akaniuliza hivi Deo, hauna mtoto wewe? Nikasema sina Rose, wewe je? Akaniambia mimi sina, ila niliwahi pata mimba, ila yule mwanaume alinipiga mpaka ikatoka. Nikasema oh, pole sana. Akaniambia asante. Afu unatamani kuitwa baba ama yani upo tayari kuwa baba ama haupo tayari? Nikasema mimi natamani mno, yani hata leo, yani unaona kama nimechelewa sana. Akaniambia sawa. Nikamwambia vipi, mbona muulizi hivyo mpenzi? Akasema no, nimesema tu. Nikasema sawa. Basi nikamwaga, nikamwachana pesa, nikaondoka zangu. Ile nafika kwangu getini namkuta Purity. Nikashuka nikamuuliza vipi, mbona hapa sasa hivi? Akaambia mbona unakuwa mkali jamani, hebu basi tulia basi kwanza please. Nikasema sikia, mimi na mwanamke sawa, na nimeoa Purity. So unakuja kwangu ovyo ovyo sawa? Yaani haipo kama ilivyokuwa zamani, unaelewa? Akasema naelewa, ila sasa mimi nataka kuongea na wewe tafadhali sana. Nikamwambia okay, ingia kwenye gari. Basi kule akaingia. Akaniambia sikia bibi, naomba tu nisamee, mimi nataka tu kuwa na wewe. Yaani nikafikiria, nikawaza ya kwamba huyu mtoto itakuwa kaelewa show huyu. Nikaambiwa mimi na mke. Akaniambia wewe muongo bwana, mimi ningesikia kuwa unaoa hata kama una mwanamke mimi sitakuingilia, ila yani kikubwa tu wewe endelea tu kubaki na mwanamke wako, mimi sitakusumbua, ila mimi nakutaka tafadhali sana, natamani kuwa na wewe muda wote tu na kila siku. Nikamwangalia mtoto nikasema hey, yani kwamba hata kama anajua nimeoa ila anakubali kuwa na mimi. Hey. Hizi ndoa hizi. Nikamwangalia mtoto nikasema okay poa, nitakupigia tuongee vizuri. Akaniambia kweli? Nikasema ya, namba zako ninazo, nitaziani block alafu tutaongea. Akasema sawa Deo. Basi akaanza kunishika, mimi hata sikuwa na mimi nishapewa mzigo na Rose kule. Nikamwambia na leo sipo sawa, nitakucheki. Basi nikapatia pesa akashuka akasepa. Mimi ndo nikaingia, yani nikaingiza gari ndani na ratiba zingine zikaendelea. Sasa nikaingia ndani nikampigia Rose wangu tukaongea sana na yani kama sijatoka kwake vile mpaka nikapitwa na usingizi, simu ipo hewani tu. Kesho yake nikawahi job kama kawaida. Basi ikakata wiki ndo nikamkumbuka Purity. Hiyo day nikamcheki bwana, nikampanga tukutane hoteli, akakubali. Chapu nikawahi, mtoto akaja, nikala mzigo sana tu, yani oa nilikula mzigo kinoma noma. Nikamwepesi. Ndio nikagana naye sasa, nikampatia pesa, nikamchukua, nikamrudisha mpaka kwake. Nikamwambia haya, shuka sasa ukapumzike. He, naona hataki kushuka, nikasema oa nini sasa, mbona ushuki? Akasema mimi bado nataka tena. Mtoto anataka, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kauyo, mtoto. Sasa huyu vipi huyu? Basi nikavuta mpira, nikavaa, nikafanya naye tena kwenye gari. Nkuche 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 nkuche. Tulipomaliza bwana akaniambia kwamba hivi Deo, unahisi kweli nina ukimwi, mbona unavaa kinga? Nikasema no, mimi nakulinda hata wewe bwana. Je, vipi na mimi nikiwa na magonjwa? Akasema haya bwana. Kisha akanibusu. Akaniambia nakupenda sana Deo, nikamwambia mimi pia darling. Kweli mtoto akashuka, nikanyosha kwa Rose sasa. Yaani huyo ndo kiboko yangu Rose. Basi nikafika mpaka kwake. Ila nataka kushuka kwenye gari, Rose naye akawa anatoka ndani. Akaambia Deo usishuke, nipeleke supermarket mpenzi, kuna vitu hapa vimeisha ndani. Nikasema poa.
Basi akaingia kwenye gari, nikawasha gari, nikaanza kumpeleka huko supermarket anapopataka. Basi nikaa naendesha tu, tunapiga story, tunafurahi mno. Mara Rose akasema hapa kama kuna kitu nimekalia hivi. Bwana Yesu akajinyanyua ili aangalie. Ile kuinuka kidogo hivi. I say akavuta akatole mpira ambao nimetoka kutumia na Purity. Oya, nilistuka, alafu mpira wenyewe bado una cream. Yeah. Nikasema basi shampoteza wife material hapa, shampoteza wife material. Sasa niliona ngoja hapa nifikirie njia ya haraka haraka ya kuweza kusolve hili jambo. Sasa akaniuliza kwamba Deo, nini hiki? Nini hiki naona baba? Kwanza nipaki gari, maana hata nguvu za kuendesha sikuwa nazo. Kwanza hata cha kumwambia kwa huo muda sikuwa nacho. Nikapaki gari pembeni kwanza, nikabaki kimya. Akanambia Deo, kumbe wewe hauna tofauti na huko ninapotaka kutoka, sio? Yaani ndo yale yale. Nikamwambia no Rose, sio kweli, naomba unisikize, sawa eh? Kwanza leo gari yangu nilimwazima Jovin. Tena leo mchana. Na ndo ana hiyo tabia kulala na wanawake kwenye gari yangu, sio mimi mke wangu. Basi nikavuta simu nikampigia Jovi. Basi simu ilipopokelewa nikaambia wewe mjinga, yaani nakupatia gari langu unafanya guest sio? Unaacha hadi mipira iliyotumika? Aya, mimi mwanamke wangu kaona, unadhani mimi namwambia nini? Unadhani mimi namwambia nini ili aamini kama ni wewe ndio umefanya huu ujinga? Yaani mimi nipo kuazima gari ule muda mchana mwanangu. Nilijua mwana, yaani kaka ndio nini kitu tunafanyana? Sasa Jovin akajiongeza chap chap akaniambia kwamba da mkuu nisamee mwanangu nilizidiwa. Mimi kana najifansa namfokea kinoma noma. Na Jovin naye akaa naomba msamaha sana. Akasema basi nipi niongee na Shem nimuombe radhi. Basi nikampa simu Rose, maskini alishaanza kulia. Basi akapokea simu. Jovin akasema Shem samahani sana, na mimi ndo nifanye hivyo, nisamee sana shemeji yangu, haitajirudia tena. Rose akasema sawa. Na wala hakuongea tena hata. Basi nikaambia umeamini mke wangu wala sio mimi. Kikweli nilikuwa na yani of course naongopea lakini roho inaniuma. Yani nikamwambia kwamba mimi sina michezo kabisa mama, na mimi nakupenda sana mwanamke wangu, naomba unisamehe tafadhali sana. Akasema sawa, ameisha, endesha tuendelee na safari yetu. Basi nikasema sawa. Nikaanza kuendesha gari kuendelea na safari yetu. Basi njia nzima Rose kakasirika, nikaa namuelekeza mno. Yaani najitetea sana, namkanyagia Jovin sio poa. Rose akanambia kama rafiki yako muhuni hivyo, sasa mimi nakuamini vipi wewe? Msikilizaji, si unajua tena ndege wafananao huruka pamoja. Nikasema no baby, mimi ni mwaminifu sana kwako na nipo na wewe tu, na wala mimi sina mwanamke zaidi yako. Basi nikambembeza sana ndo akatulia akawa kawaida. Tulipofika supermarket tukanunua mahitaji yote na nikamuongezea pale, nikamnunulia kila anachotaka, ndo nikamrudisha nyumbani kwake. Basi Rose akanambia kuwa makini Jo, kuwa makini Deo. Nikasema haina shida. Akasema naomba uwe makini sana, Jovin asije akakuharibu kama ana tabia hizo, na kuomba sana. Nikasema hawezi mama, mimi yani ni mshikaji wangu tu, lakini mimi sifuati mambo yake kabisa mke wangu. Akasema sawa. Basi nikamwaga nikarudi kwangu. I say nilishukuru kinoma noma. Kikweli mimi mwanamke nampenda sana. Yaani Rose kanikamata kisawa sawa. Mengine ni umalaya tu wa sisi wanaume. Basi ile nafika home tu namkuta Jovi yupo sebuleni kwangu. Aliponiona akaanza kucheka kinoma, nikamwambia kwamba mwanangu, nakupa hela ya bia leo. I say, wewe fala, umejua kucheza I say. Mtoto alikuwa haelewi. Akasema kwa makini mwanangu, kwanza ilikuwaje yani kwani mpaka yani tunatiana ubaya? Basi ikabidi nimpange pale mwanzo mwisho, alafu nikampatia kama 300,000 ya asante. Akaniambia sawa, lakini ushanitia ubaya kwa shemeji yangu da. Yani si atakuwa hata yani kaniona jau sana. Nikasema bora ya hayo bwana, ila mimi siwezi mkosa Rose bwana. Namjua ana misimamo sana, kwa hiyo sitaki kumkosa. Na kwa hiyo bora hata kidogo hata ni ubaya nimekupatia wewe. Kwa hiyo nisamee sana mwanangu. Basi tukamaliza ile swala kiume, tukaongea ongea pale, akasepa zake. Kuanzia hapo sasa msikilizaji, ni kama makini sana. Yaani nikaa sitaki kutembea na demu kwenye gari kabisa, na club naenda kama kawaida. Na demu akishoboka naingia naye lodge au hoteli, nafanya naye pale chap chap na sepa, na lazima nivae condom. Basi Rose ndo mama lao, ninampenda sana yani sana. Nikienda kwake natulia, heshima kama zote. Hiyo siku sasa nikaambia Jovin twenzetu club ya kina Flora. Namtaka nimkomeshe yule mtoto, maana hatukuwa tumeenda kwa muda mrefu. Basi tukafika bwana, tukaagiza bia kama zote, tukawa tunakunywa kama kawaida, ila sikumuona Flora. Nikamuita mhudumu mmoja nikamuuliza Flora yupo leo ama? Akasema aliingia mchana, sidhani kama atakuja huu muda. Nikasema nipatie namba zake. Basi yule mhudumu akanipatia, nikampigia Flora, akasema we nani, mbona namba ngeni? Nikasema mi Deo hapa. Akasema Deo vipi upo? Nikasema nipo, upo wapi? Akaniambia mimi nipo home tu.
Nikamwambia basi chukua basi boda uje kazini kwako tuje kunywa. Akaniambia hata hela ya boda sina Deo. Nikasema dem jaa sana. Nikamwambia chukua bwana, mimi nitalipa. Akasema poa. Basi kwa tunaendelea kunywa na Jovin, mara simu bwana ikaita. Kucheki hivi Flora anapiga. Akaniambia nimefika, njoo ulipe boda. Nikatoka, mwanaume nikamlipa boda, nikamshika mkono Flora, nikamwagizia pale bia, mtoto akanywa sana. Akasema basi Deo imetosha, nitashindwa kuondoka. Nikasema hamna shida bwana. Basi nikamwambia sasa bia zangu si umekunywa twende room basi ukalipe. Basi akacheka. Si anajuaga mimi sina kazi kitandani. Akasema poa. Nikamshika mkono nikaenda naye upande wa lodge. Nikaingia naye room. Oa, tukashiriki tendo. Na naye nilifanya naye kwa hasira mno. Nilikumbuka matusi yake sana. Tulivyomaliza pale akaniambia unalipiza kisasi ama? Nikasema no, mimi na hamu tu na wewe. Akaniambia basi mimi inanitosha please. Kumbe umepona Deo. Nikasema ndio nimepona, au ulitaka unitukane tena? Akasema no Deo, nisamee ile siku tu, yani ni shetani tu, mimi nakupenda, naomba tuwe wote. Nikasema ah, niliwaza moyoni nikasema ujao kweli kweli. Kwa nini mara moja tu anataka tu wapenzi? Nikamwambia sikia, mimi sasa hivi nimeoa, ila nikikutaka nakuja nakupa pesa unanipatia penzi kama kawa, au sio? Au unasemaje? Akaniambia sawa, hamna shida. Basi tukaenda kuoga. Hapo hata simu mimi sikuwa nayo, nilimwachia Jovin kule anapokunywa. Nikampatia pesa, tukasa tunatoka, nimemshika mkono. Huku sasa namshikashika sana nini? Basi anacheka mwenyewe. Ile tunafika pale nilipomwacha Jovin, si nikamuona na Rose naye kaka. Alafu ananiangalia, ai ai ai. Nikamwachia mkono Flora haraka. Flora akasema vipi baby? Nikasema sikia, kausha kausha kwanza. Basi nikafika mpaka pale nikaona Rose ananyanyuka anaondoka. Nikamshika mkono nikaa natoka naye. Yeye hataki, yani ananiputa tu. Ila sasa nilikaza nikamshika kwa nguvu mkono wake. Mpaka tumetoka nje akaniambia kwamba naomba niache. Nikasema sikia Rose, sio unavyodhania, haipo hivyo, yule ni kama rafiki tu. Akaniambia wewe, yaani unazidi kunifaa mimi ni mjinga, si ndio Deo? Nikasema no baby, sio hivyo, twende nyumbani tukaongee. Akaniambia tukaongee nini? Au unataka kusema nini yani? Eh? Kwamba yani unadhani yani mimi mpaka dakika hii sijui tabia zako? Unadhani sijui? Sasa kwa taarifa zako najua kama unatembea na umerudiana na Purity. Na namba zake yule binti. Amekuposti WhatsApp status. Tena amekuposti leo. Mpo wote, unataka kukataa tena? Alafu binti unayesema rafiki yako, si alikuwa mwanamke wako? Leo unamshikashika alafu unakataa nini sasa? Nikasema no baby, naomba unisikilize basi yani. Yani sikujua hata naongea nini msikilizaji. Nilishachanganyikiwa, yani hata cha kumwambia sina. Akaniambia sikia, nimefika pale nimekuona unaingia naye nyumba ya wageni na yule binti au sio wewe? Nikasema oh, kisha umana hapa. Nikasema basi naomba usikize Rose, mimi nakupenda sana kuliko chochote. Mengine ni ujana tu, nitaacha mwanangu please, naomba usikilize. Akaniambia sikia, hebu naomba uniache. Basi akanisukuma bwana, akapanda boda akasepa. Naona Jovin naye anatoka akanifuata akaniambia, vipi kakuelewa kweli? Nikamwambia si hajaelewa chochote, yani hataki hata kunisikiliza. Asa nilikuwa nimevurugwa hata sijui yani naongea nini. Jovin akaniambia kwamba Deo, tulia mwanangu, acha kupanic, saa twende nyumbani. Nikasema na unataka kumfuata Rose tukaongee. Akaniambia Rose ana hasira sana kwa sasa hivi mwanangu, twende nyumbani tutaongea naye tu. Nikasema sawa. Basi tukarudi mpaka home kwangu. Jovin akaniambia unajua wakati umeondoka pale kama dakika 5 tu hivi ndo Rose akaja. Akakaa akanichamba sana kwamba mimi nakutetea wewe ujinga na tunacheza na hisia zake na tunamdanganya. Oa mwanangu kalia kinoma mwanangu. Yaani mpaka sasa mimi nimejisikia vibaya. Yaani ndio maana sasa nimekuambia kwa leo Rose ana hasira sana. Yaani hamwezi kuongea mkaelewana. Mimi nitaka kustua mwanangu. Sema sasa simu umeacha pale na bado sasa akakuona unaingia lodge na Flora. Baada ya jamaa kuongea hivyo nikaona hapa sina ujanja. Sasa nikachukua simu yangu kwanza nikacheki status ya Purity, maana nilikumbuka swala la Purity pia. Kwa dada yake kumbe nakuta kaniposti tulikuwa room pia. Sijui hata alinipiga picha saa ngapi. Alafu sasa ile caption kaandika eti my baby. Nyo. Yaani kaweka hadi na kakopa kopa, nikasema yo nimeisha. I say. Nikampigia simu Purity. Nikaanza kumtukana, nikamwambia wewe nani kakwambia unipige picha bila ridhaa yangu mshenzi wewe? Nani? Unajua nitakufunga wewe malaya wewe. Basi nilibwata kweli kweli. Akanambia ha, wewe vipi kwani mimi si nimekuposti tu? Nikasema hivyo unajua hivyo unafahamu kwamba mwanamke wangu kaona? Akasema hey, kwani mwanamke wako Afande Rose ama? Maana ndo alikuwa ananiuliza sana maswali alivyokuona. Sasa kwa hiyo ndo hivyo ni mwanamke wako ama? Sikutaka hata kumjibu tena, niliona ananivuruga tu nikakata simu. Nikasema Jovin, hapa sasa nafanyaje? Mimi dem nampenda kinoma noma mwanangu. Jovin akaniambia kwanza hebu poa kwanza tumsikilizie kama siku tatu hivi apoe kwanza mwanangu sawa. Nikasema mimi siwezi kukaa kwa siku tatu bila kuongea na Rose, yani siwezi.
Jamaa akaniambia, "Aisee, mpe kwanza muda. Unajua amekumind mno." Nikasema poa. Kweli jamaa akaniaga akasepa, na mimi saa moja kwa moja nikaenda kulala. Kichwa kilikuwa yani kina aisee, kina mawazo kibao na usingizi hata hauji. Nikachukua simu nikampigia sana Rose, nilipiga mno, simu inaita tu, mwisho simu ikazimwa. Nikasema hapa hapa kweli kazi ipo. Sasa kesho yake nikaingia job, nikawa nikipiga simu ya Rose haipatikani. Piga nikajua kazima tu. Nikafanya kazi zangu, nilipomaliza tu nikaenda kwa Rose, nikagonga mlango, akatoka Rose wangu. Da, nampenda huyu mwanamke jamani. Nikamwambia Rose, naomba tuongee please. Basi akanikaribisha, alikuwa kapoa mno. Nikapita nikampigia magoti nikasema, Rose, naomba nisamehe shetani tu tafadhali sana mama, nakuomba sana sitarudia tena. Akaniambia sawa. Nikasema Rose, usiwe hivyo, mimi nakupenda mwenzio. Akanambia sawa, ila nipatie tu muda, nahisi kama nimevamia, yani atanikuta yale yale, sihitaji tena mahusiano na wewe. Kwa hiyo kwa sasa naomba tu tupeane space, yani naomba tu tupeane distance kidogo. Msikilizaji, of course kuna baadhi ya vitu vingi tunakosea, aidha kwa ushawishi wa marafiki, aidha kuendelea kuwa karibu na maex, aidha kuendelea kuchukulia for guarantee upendo ambao mtu anakuonyesha, na mwisho wa siku unajikuta umeupoteza hata upendo ambao unajiamini kwamba hauwezi ukaupoteza. Sasa vipi kwa hali ama matukio ambayo ameyafanya Deo? Je, Rose ni atamuelewa? Na uwepo wa Purity pamoja na Flora kwa Deo, unahisi mmoja, yani mmoja wapo yeyote tu hawezi kuchoma tambi kweli? Mmoja wapo yeyote tu, yani hakuna mtu mmoja ambaye anaweza akamletea kesi tu ovyo ovyo, either mimba au mambo kama hayo, si unajua tena eh? Sasa hatujui. Of course Deo anajitahidi sana kutumia kinga, lakini hawa watu wawili wenyewe wanasema wanampenda, wanaweza kumwandalia mazingira mabaya sana Deo ambayo anaweza kumsababishia matatizo ama changamoto kwenye haya mahusiano yake. Kipi kitakachoendelea? Tukutane sehemu ya mwisho msikilizaji. Langu jina ni Lucas Lumbasi, God be with you till we meet again. Bye bye.